Karibu kwenye simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Utajiri wa Kaka upo kwenye viungo vyangu vya siri. Kama wewe ni mgeni na bado hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, ni vizuri ukafanya hivyo na ukabonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia na uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila zinapotoka. Tuende pamoja kwenye mkasa huu. Kumbuka tu, msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Winifrida lilikuwa jina langu la pekee nililopewa na wazazi wangu, lakini mtaani walipenda kuniita kwa kifupi, yani Winnie. Tumezaliwa kwenye familia ya dhiki sana, mimi na kaka yangu wa pekee anaitwa Wilbert. Familia ilikuwa ya kumcha sana Mwenyezi Mungu na hatukuwa na imani yoyote ya kishirikina tangu nazaliwa hadi baba yangu alipofariki miaka 6 iliyopita. Baada ya kuondokewa na baba, tulibaki sisi na mama yetu pekee. Mimi na kaka tulikuwa tumemaliza shule, lakini hakuna aliyebahatika kufaulu na kuendelea na masomo. Kwa hiyo tulikuwa ni watu wa kushinda tu nyumbani, huku tukitafuta vibarua vidogo vidogo ili tuweze kupata chakula. Kiufupi, kaka alikuwa ni mpambanaji sana. Alikuwa hawezi kupata usingizi hadi ahakikishe kuwa mimi na mama tumekula. Siku moja majira ya saa 2 usiku kaka alirudi nyumbani akiwa ametoka kwenye mihangaiko yake, na siku hiyo mama hakuwepo. Alikuwa amesafiri kwenda kijijini kwao Njombe. Kulikuwa kuna kikao cha familia yao na ndugu zake wengine. Hodi. Nilisikia kaka akigonga mlango na upesi niliinuka na kwenda kumfungulia. Pole na kazi kaka, niliongea na kumpokea mfuko mdogo aliokuwa ameushika mkononi. Asante mdogo wangu, nimekubebea na nyama choma ya kuku, najua unaipenda sana, aliongea kaka na kutabasamu. Jamani, asante sana kakaangu, na mimi nimepika wali mzuri wa njegere, tena unanukia huo. Niliongea kwa furaha sana huku na ufungua ule mfuko. Kaka alipita na kukaa kwenye kochi, mimi pia nilisogea na kwenda kukaa karibu yake. Niliufungua ule mfuko na kutoa finyango moja ya nyama, kisha nikaonja. Mdogo wangu na wewe, embu acha basi, ushaanza kula, yani hata hujapakua chakula, aliongea kaka na sote tulicheka. Niliinuka na kufungua hotpot ya chakula kisha nikapakua wali, niliweka na njegere juu yake, kisha kuchukua vijiko viwili na kupeleka chakula mezani ili nikale na kaka yangu. Huyu ni mdogo wangu, nina maongezi mazito sana na wewe. Ni maongezi ya muhimu ambayo yatatutoa kwenye dhiki hii na kutuingiza kwenye maisha mazuri. Naamini una hamu sana ya kuwa na maisha mazuri mdogo wangu, aliongea kaka na kunitazama. Nilishindwa hadi kula, nikabaki tu namtazama kakangu kwa makini sana. Kiukweli nilikuwa na hamu sana ya kuwa na maisha mazuri kama majirani zetu wengine. Kaka, unamaanisha nini kusema hivyo? Niliuliza na kuzidi kumtazama kaka. Mdogo wangu, utajiri wetu upo kwenye mikono yako. Wewe ndio wa kuamua tuwe matajiri au tuwe maskini maisha yetu yote, alizidi kuongea kaka. Nilishusha pumzi huku nazidi kumtazama kaka bila hata ya kuongea chochote. Mdogo wangu, kuna jambo dogo sana tunatakiwa tulifanye mimi na wewe, na baada ya hapo maisha yetu yatabadilika kabisa. Jambo gani tena kaka? Mimi nipo tayari kwa chochote kile, mradi tu tuwe na maisha mazuri. Niliongea kwa upole huku nikiwa na shauku ya kutaka kujua kaka anataka kuongea nini. Mdogo wangu, leo baada ya shughuli zangu nilikwenda kwa rafiki yangu yule Agustino mwenye maduka Kariakoo. Tulishauriana mengi sana na baadaye alianza kunielezea namna alivyopata fedha zile ambazo yuko nazo. Jamani kaka, mimi nilizidi kuwa makini sana kumsikiliza kaka. Kaka alinitazama kwa makini huku akiendelea kuongea. Baada ya hapo mimi na Agustino tulienda kwa mganga wake maeneo ya Kibaha. Yule mganga alinieleza mengi sana kuhusu utajiri na alinitajia masharti kadhaa, lakini alipendekeza sharti moja ambalo endapo tutaridhia mimi na wewe basi tutakuwa matajiri sana. Na kuomba mdogo wangu ulikubalia ombi hili ili tuwe na maisha mazuri, na kuomba sana. Alimaliza kuongea kaka na kushusha pumzi kisha kuinuka na kuelekea chumbani kwake. Mimi pia niliinuka na kumfuata chumbani kwake ili aweze kunieleza ni jambo gani lifanyike ili tuwe na maisha mazuri. Kaka, mbona umeondoka sasa wakati hatujamaliza mazungumzo? Niliongea na kwenda kukaa kitandani kwake karibu kabisa na alipokuwa amejilaza. Akiwa amejilaza kitandani, kaka aligeuka na kutazama ukutani kisha alizungumza. Mdogo wangu, naomba nikwambie ukweli. Utajiri wetu upo ndani ya kitumbua chako.
Aliongea kaka na kuinuka na kukaa pale kitandani kisha kuniwekea mkono begani kwangu. Kaka, unamaanisha nini? Nilimuuliza huku nikiwa na hofu kidogo baada ya kuona kaka ameinuka na kunishika mabega. Mdogo wangu, tunatakiwa tufanye mapenzi ili tupate utajiri. Najua hujawahi kuwa na mahusiano na bado upo bikra. Nimeagizwa nikutoe bikra na kitambaa chenye damu ambayo ni damu ya kwako nipeleke kwa yule mganga. Kaka aliongea na kunivuta bega ili niweze kujilaza pale kitandani kwake. Kwa sababu kaka alikuwa amenizidi nguvu kidogo, nilijikuta nalegea na kujilaza kitandani. Upesi kaka aliingiza mkono kwenye mfuko wake wa suruali na kutoa kikopo fulani hivi kilikuwa na unga mweusi ndani yake. Kaka alipanda juu ya kifua changu na kunizuia nisiinuke. Jamani kaka, mimi sitaki kama utajiri wenyewe ndio hivyo. Niliongea kwa sauti ya upole, sauti iliyokuwa imejaa hofu na uoga mwingi. Kwa mara ya kwanza ndo niliona mashine ya kaka ikiwa imesimama sana ndani ya suruali ambayo alikuwa ameivaa. Hadi sehemu ya suruali ilikuwa imevimba. Hii ni kutokana na ukubwa wa mashine wa kaka yangu Wilbert. Nilijitahidi sana kumsukuma kaka kwa usiku ule, lakini nilishindwa. Kaka alichukua ule unga mweusi na kunipaka usoni mwangu. Baada ya kupaka ule unga nilijikuta nalegea kabisa. Sikuelewa tena nini nilifanya usiku ule hadi nilipokuja kuamka asubuhi. Niliamka asubuhi nikiwa nimechoka sana na sehemu zangu za siri zikiwa zimevilia damu. Yaani kulikuwa kuna niuma kupita kiasi. Kiuno pia kilikuwa kinaniuma na kilikuwa kizito, utadhani nimebebeshwa mzigo wa kilo 20 kiunoni mwangu. Jamani kaka, umenifanya nini mimi? Niliongea huku machozi yanaanza kunitoka kama maji. Niliinuka huku najipangusa machozi na kushuka pale kitandani kwa kaka nilipokuwa nimelala. Hata shuka nililokuwa nimetandikiwa kitandani sikuiona tena. Nadhani shuka ile ilikuwa imechafuka sana kwa damu. Ina maana kaka amepeleka kweli shuka lenye damu yangu kwa mganga wao? Nilijiuliza maswali mengi bila ya kuwa na jibu. Nilitembea kwa kuchechemea na huku mkono wangu ukiwa umeshika kiuno. Nilitoka chumbani kwa kaka na kuelekea sebuleni. Nilikuta chakula kilikuwa kile cha jana kimebaki kama kilivyokuwa na nyama zile za kuku ambazo kaka alikuwa ameniletea zilikuwa ziko vile vile mezani. Nilisogea na kuifunika ile nyama ya kuku kisha kupita na kwenda kukaa kwenye kochi huku machozi yakiwa bado yananitoka sana. Nilitazama pembeni yangu pale kwenye kochi nikaona kipande kidogo cha karatasi. Nilishika na kuona kuna maandishi mekundu yaliandikwa na kalamu ya wino. Nilisogea karibu na kuanza kusoma. Mdogo wangu Winnie, naomba nisamehe sana. Najua nimekukosea sana. Nimemkosea sana Mungu wangu na nimemkosea sana mamangu mzazi. Sikuwa na namna nyingine tena zaidi ya kufanya maelezo hayo. Ufukara umenichosha mimi, naamini hata wewe umekuchosha pia. Tafadhali pangusa machozi yako na ufungue moyo wako kwa furaha, kwa sababu kuanzia leo maisha yetu yanaenda kubadilika. Na kuomba, ingia chumbani kwako kitandani, utakuta tena kuna fedha kama milioni 1 hivi nimekuwekea pale. Chukua pesa zile, fanya manunuzi, hasa mahitaji yako kama nguo na pia simu nzuri. Tafadhali sajili laini ya simu hiyo. Pia baada ya hapo unipigie simu mimi kaka yako kwa namba zangu hizi hapa. Sitorudi nyumbani kwa siku mbili hizi. Kuna kazi naifanya kwa huyu mganga ili kukamilisha dawa zetu za mali. Lakini kama kutakuwa kuna tatizo lolote, naomba nipigie simu. Huo ulikuwa ujumbe ulioandikwa na kaka yangu. Nikiwa bado nipo sebuleni najitafakari ni namna gani niinuke pale niende chumbani kwangu, mara nilisikia mlango wa sebuleni unagongwa. Nani wewe? Niliuliza kwa jazba. Mi mama Adela, jirani yenu. Samahani, kuna ujumbe nimepokea kutoka Njombe huko alipokuwa mama yenu, aliongea yule mama. Sukuma mlango ingia mama Adela, hakujafungwa. Niliongea huku nikiwa na akili yangu yote kwamba nilikuwa nawaza pesa ambazo kaka amesema ameziacha chumbani kwangu. Mara nyingi huwa tunatumia simu ya mama Adela kwa mawasiliano ya mama, hasa akiwa amesafiri. Sisi hatukuwa na simu, kwa hiyo mama akiwa na shida na sisi huwa anampigia mama Adela. Mama Adela alipita na kuja kukaa karibu yangu, kisha alinipa simu yake na kunionyesha ujumbe aliotumwa kutoka mkoani Njombe. Habari za asubuhi, naomba uwajulishe watoto wa dada, yani Winnie na kaka yake Willy. Njombe kuna tatizo limetokea. Asubuhi ya leo mama yao alikodi bodaboda ili akaonyeshwe kipande chake kile cha shamba la urithi ambalo alikuwa amegaiwa na ndugu zake, lakini kwa bahati mbaya alipata ajali na mama yao amefariki dunia. Naomba wafikishie ujumbe upesi. Tayari nimeshawatumia nauli, waanze safari kuja Njombe. Ujumbe ulikuwa umeishia pale. Ghafla nilianza kuona mikono yangu inaishiwa nguvu na mwili wangu ulikuwa umelegea kabisa, hadi simu ya mama Adela niliyokuwa nimeishika mkononi ilidondoka chini. Mama, tutakuwa wageni wa nani jamani sisi? Nilipiga kelele huku machozi yakizidi kunimwagika kama maji. Niliinuka na kuelekea chumbani kwangu. Nilimwacha mamake Adela sebleni. Nilifika chumbani na kurudisha mlango huku nikiwa nalia sana. Jamani. Nilijikuta na tabasamu na kuacha kulia. Nilikuta pesa zimetapakaa kitandani mwangu. Kiukweli sikuamini. Niliona kuna boksi fulani vile imefungwa kwa gift paper yenye rangi nyekundu. Nilifungua ile gift paper na kukuta boksi la simu iPhone 13 Max. Ilikuwa ni jina la simu iliyokuwa imeandikwa kwa pale kwenye boksi. Nilitamani nipige kelele za furaha, lakini nilijikaza sana kwa sababu mama Adela alikuwa sebleni. Upesi nilikusanya zile pesa na kuweka kwenye begi langu. Nilijifuta machozi na kutoka nje. Nilimkuta mama Adela anajipangusa machozi pia. Asante kwa taarifa mama Adela. Naomba kwa sasa hivi nijaribu kuwasiliana na kaka ili tujue nini cha kufanya. Yule mama aliitikia kwa kichwa tu kuashiria kuwa amenielewa. Baada ya hapo aliinuka na kuondoka zake. Baada ya yule mama kutoka, mimi nilirudi chumbani na kufungua lile boksi la simu. Niliwasha simu huku nikiwa nacheka cheka kama mwehu hivi. Nilishasahau kabisa kuhusu msiba wa mama yangu. Baada ya simu kuwaka tu nilisikia mlio wa ujumbe wa message. Nilifungua huku nikiwa na tabasamu. Mdogo wangu, najua nimekuudhi, naomba unisamee, lakini kwa sasa hivi furaha yetu inaanza kurejea. Utakula unapotaka, utalala unapotaka kwa sasa. Najua na wewe pia kwa sasa hivi unayo furaha sana Winnie. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa kaka. Ndio, nimefurahi sana kakaangu, nakupenda sana jamani. Naomba nisamee pia kama nimewahi kukuudhi, lakini hapa nyumbani kuna taarifa kuwa mama amepata ajali kule Njombe na tunatakiwa kusafiri kwenda kule. Mimi pia niliandika ujumbe wa kutumia kaka. Nilivaa dera na kujifunika mtandio kisha kutoka nje. Nilienda duka la madawa nikanunua Panadol nikameza, kisha nikarudi nyumbani. Nilipasha maji na kujikanda sehemu zangu za siri. Muda huu sikuwa na maumivu kabisa. Na mida hii Wilbert alikuwa bado anapeana maelekezo na mganga wake. Mjukuu wangu, nimefurahi sana kwa kazi uliyofanya. Hii hapa kwenye kopo ni damu ya bikira dada yako, na hii kwenye kopo nyingine ni damu ya mama yako baada ya kupata ajali asubuhi hii. Naomba uwahi nyumbani mkajiandae kwa sababu ya kwenda msibani Njombe. Hakikisha unapofika kule usije ukaenda kutazama mwili wa mama yako, pia usije ukashika hata jeneza lake. Naomba ukae mbali ukitazama tu. Sawa babu, nashukuru sana, lakini naona kuna hii rizi umenipatia hapa, nitaitumia vipi? Huyo ni jini wa fedha. Pia kila unapokuwa una uhitaji wa fedha au chochote kile, basi huwa unazungumza naye na umuombe anakupatia muda huo huo. Sasa nitazungumza vipi yani naye? Kwani hukuona jinsi nilivyomuita saa ile na kumwambia kuwa aweke fedha chumbani kwa dadako kule nyumbani, kisha amwekee na simu nzuri, na wewe pia si amekupatia simu nzuri na pesa muda ule ule. Huyu jini yupo hai, unapohitaji kuongea naye tu hakikisha mnakuwa naye wawili tu chumbani. Utawasha udi na kuifunika hiyo irizi kwa kitambaa chekundu. Baadaye atatokea jini na mtazungumza naye vizuri tu kama nilivyofanya mimi hapa. Kwa sasa naomba uwahi nyumbani ukajiandae na msiba. Alimaliza kuongea ule mganga. Wilbert aliinuka na kubeba irizi aliyopewa kisha kutoka huku akiwa na furaha kuelekea nyumbani kwao. Wilbert alitoa simu yake mfukoni ambayo aliipata pia kupitia jini lake alilopewa na mganga. Alikuta ujumbe kutoka kwa dada yake, aliusoma na kujikuta na tabasamu tu. Upande wa nyumbani muda huu ulikuwa umesogea kidogo. Mimi nilikuwa nimetoka kuoga na nilikuwa kwenye kochi nikiwa na kanga tu huku nachezea simu yangu. Nikiwa bado naichezea simu yangu, mara nilisikia mlango unafunguliwa. Niligeuka na kumwona kakaangu Wilbert. Upesi niliinuka na kwenda kumkumbatia.
Wilbert alinishika na kunibinya makalio yangu huku akisogeza mdomo wake karibu kabisa na mdomo wangu. Nakupenda Winnie. Nakupenda pia jamani. Nilijikuta na mjibu tu na kumvuta kaka yangu hadi kwenye kochi na kumkalia, kisha nikaanza kumfungua vifungo vya shati alivyokuwa amevaa. Nilifungua kanga niliyokuwa nimeifunga na kubaki mtupu kama nilivyozaliwa. Ah, jamani. Nilijikuta naanza kuguna baada ya kuigusa mashine ya kaka iliyokuwa imesimama sana ndani ya suruali aliyokuwa ameivaa. Kaka alinyanyua mkono wake mmoja na kuanza kunishika kifua changu. Mi tayari kijasho chembamba kilikuwa kinaanza kunitoka na mwili mzima ulianza kuniishia nguvu kwa hamu niliyokuwa nayo. Tukiwa tunaendelea kuzama kwenye dimbwi letu la mapenzi, mara ghafla tukasikia mlango unagongwa. Upesi niliinuka na kujifunga kanga. Kaka pia aliinuka na kubeba shati lake kisha aliingia ndani kwake. Mimi nilifika hadi mlangoni na kufungua mlango. Habari za muda huu Winnie? Alikuwa ni Mama Adela. Salama tu, nilijibu huku nikiwa najipangusa jasho lilikuwa linaanza kunitoka. Mjomba wako kanipigia simu, amesema niwapatie simu yangu muongee naye. Aliniambia Mama Adela. Simu ninayo, naomba tu namba za mjomba niongee naye. Nilimjibu Mama Adela kisha nikaingia ndani na kuchukua simu yangu pale mezani. Nilitoka nayo nje kisha nikamwambia Mama Adela anipatie namba ya mjomba. Nilipewa namba kisha nikamwaga Mama Adela na kurudi zangu ndani. Nilimwona Mama Adela akinishangaa tu huku akishangaa na simu yangu. Nadhani hakuamini kuniona nikiwa nimeshika iPhone tena ya gharama mkononi mwangu. Baada ya kufika ndani niliamua kupita kwanza hadi chumbani kwa kaka. Nilimkuta kaka yuko na boxer tu amejilaza kitandani. Upesi nilipanda kitandani na kumkumbatia kisha kuifungua kanga niliyokuwa nimejifunga. Nilishusha mkono wangu kuichomoa mashine ya kaka ndani ya boxer ambayo alikuwa ameivaa. Nilianza kuinyonya taratibu. Mimi na kaka tulizama kwenye dimbwi kubwa la mahaba kwa zaidi ya lisaa lizima hadi tulifikishana juu ya kilele cha mlima. Asante Winnie. Asante pia, nimesikia raha sana jamani. Nilimjibu na kumsogelea kisha nikambusu. Sasa Winnie, nilisikia kuwa unaongea na Mama Adela kwa mjomba anatutafuta. Katika hilo ondoa shaka, ngoja niongee na rafiki yangu Agustino tujue namna gani ya kwenda Njombe. Aliongea kaka Wilbert na kuishika simu yake na kumpigia rafiki yake. Hello Agustino, habari yako? Aisee, kama mganga alivyosema jana kuwa nitapatwa na msiba leo, na kweli msiba umetokea. Na kuomba kama utakuwa na nafasi twende pamoja Njombe leo hii. Ni kweli taarifa hizo ninazo, na hapa niko na mke wangu tunajiandaa, tutakwenda pamoja na nyinyi. Naomba basi ufanye namna uzungumze na utajiri ili upate milioni 5 tuweze kusafiri na ndege. Aliongea Agustino rafiki yake na kaka. Niongee na utajiri gani tena? Kaka aliuliza kwa hofu. Agustino alicheka sana kisha kuongea. Embu acha ushambu Wilbert, chukua udi kisha uzungumze na jini akupatie pesa. Sio ujue utajiri ni nani tena au mtaalamu wa kukuelezea namna ya kuitumia hiyo irizi. Upesi kaka alikata simu kisha alitoa noti ya shilingi 10,000 mfukoni mwake. Chukua Winnie, nenda hapo dukani kwa Mangi kachukue udi wa shilingi 5,000. Aliongea kaka na kunipatia ile pesa. Upesi niliinuka na kuvaa kisha kukimbia kwa Mangi. Baada ya dakika chache tu nilirudi na kumpatia kaka udi. Kaka alichukua udi mmoja na kuingia nao chumbani kwake. Mimi nilimfuata kwa nyuma na kuanza kumchungulia kwenye kitundu cha funguo pale mlangoni ili nijue ni jinsi gani anaziomba hizo fedha kwa tajiri. Kaka alifungua begi lake na kutoa shuka jekundu. Upesi nilimwona kaka akiwasha udi na kuweka pembeni, kisha kuingiza mkono mfukoni mwake na kutoa irizi. Alifunika ile irizi na shuka jekundu, kisha alianza kufanya maombi. E jini wa utajiri, nakuomba uje, nina shida na fedha mimi. Ninakuita ewe jini wa fedha. Aliongea kaka kwa akitazama kwenye ile irizi ambayo alikuwa ameifunika na kitambaa. Hazikupita sekunde kadhaa, nilishangaa ile irizi imebadilika na kuwa kama mtu, japokuwa ilikuwa ndani ya shuka. Lile jini likiwa ndani ya ile shuka, alifunua na kuonyesha sura yake halisia. Kiukweli alikuwa anatisha sana. Uso wake ulikuwa umekunjamana sana na macho yake yalikuwa ni matatu. Nilishangaa sana imekuwaje kaka amepata ujasiri kama ule. Muda ule mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaenda mbio sana. Nilikuwa natetemeka hadi mkojo ulikuwa unataka kunitoka.
Una shida gani kijana? Alafu kwa nini mpo wawili wakati uliambiwa unaponiita uwe mwenyewe?
Aliongea yule jini kwa ukali huku akitoa meno makubwa aliyotisha.
Jamani, nipo mwenyewe chumbani. Unasema wawili na nani tena?
Aliongea kaka huku akiwa na hofu pia. Yule jini alicheka sana huku akitazama kaka.
Kuna mtu mlangoni kwako. Tena unaniaibisha mimi kutazamwa na mwanamke aliye mchafu, aliyetoka kufanya mapenzi muda huo.
Aliongea jini na upesi kaka aliinuka ili aje mlangoni pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi. Mama, nakufa mimi. Nilipiga kelele kisha upesi nilikimbia chumbani kwangu na kujilaza kitandani huku nikilia na kutetemeka sana. Nikiwa bado nimejikunja pale kitandani, mara nilihisi kama nimeguswa kiuno changu na kitu cha baridi sana. Niligeuka na kutazama huku nikiwa nalia sana. Mama! Nilipiga kelele kwa nguvu sana baada ya kumuona ni yule jini yupo juu yangu huku akiwa ametoa meno ya kutisha sana. Yule jini aliinua mkono wake na kunizaba kofi zito sana shavuni.
Nahitaji utulie kimya,
Aliongea yule jini mwenye sura ya ajabu sana. Muda huo kaka yangu ndo alikuwa anaingia chumbani kwangu. Alistaajabu sana kunikuta nimeshikiliwa na yule jini.
Na kuomba msamehe mdogo wangu, msamehe, mimi ndo mwenye makosa kukuita wewe bila kumweleza mdogo wangu masharti niliyopewa na babu. Na kuomba msamehe, hana kosa,
aliongea kaka huku akiwa analia. Yule jini aligeuka na kumtazama kaka kwa hasira sana.
Mmenikosea sana,
aliongea yule jini na kuniacha.
Na kuomba utusamee, ni kwa sababu ya ugeni tu haya mambo. Tupo tayari kwa lolote lile, lakini tu naomba usimdhuru.
Yule jini alibadilika na kwa binadamu wa kawaida. Alikuwa ni mwanaume nadhifu sana na mwenye asili ya nchi ya Mashariki ya Kati. Alikuwa ananukia manukato mazuri sana pia.
Wilbert, naomba utoke nje na mazungumzo na dada yako,
aliongea yule jini kwa lugha ya Kiswahili kilichonyooka sana. Kaka Wilbert alitoka nje na kuniacha na yule jini ambaye kwa wakati huu alikuwa na maumbile ya binadamu wa kawaida tu. Baada ya kaka kutoka nje, yule jini aliinuka na kwenda kufunga mlango wa chumbani kwangu. Kisha alirudi kukaa na mimi pale kitandani. Mimi nilikuwa natetemeka kwa hofu sana huku machozi yakiwa yananitoka. Yule jini alinisogelea na kunishika bega, kisha alianza kunifuta machozi.
Winnie, msamaha wangu unao, lakini una masharti mawili. Sharti la kwanza, nahitaji nishiriki tendo na wewe ili kujituliza. Hii ni kutokana na hasira ambayo nilikuwa nayo. Na sharti la pili, nahitaji unipatie damu za watu 30 ndani ya mwezi huu. Sharti hili la pili nitakuagiza ukiwa wewe na kaka yako, lakini kwa sasa nahitaji tuelekeze akili zetu kwenye sharti la kwanza.
Alimaliza kuongea yule jini kisha alinisukuma kwenye godoro ili nijilaze. Sikuwa na kipingamizi kwa wakati ule. Taratibu nilianza kujilaza na kujikuta naanza kumgusa yule jini ambaye kwa wakati huo alikuwa na sura nzuri sana ya mwanaume. Yule jini alianza kuvua mavazi aliyokuwa ameyavaa. Alibaki mtupu kabisa kama alivyozaliwa. Alikuwa na sehemu nzuri ya kiume iliyokuwa imejazia na ilikuwa imefanyika suna tena kwa uzuri kabisa. Yule jini alinisogelea karibu na kuanza kunivua mimi pia mavazi yangu, kisha alianza kunigusa mwili wangu. Alisogeza mkono wake kifuani mwangu na kuanza kubinyabinya matunda yangu kwa ufundi sana. Kiukweli hofu na uoga wote ulianza kuniisha. Nilijikuta naanza kuwekwa sawa na kujiweka sawa miguu yangu taratibu kwa tamani iliyokuwa nayo. Alinikumbatia vizuri ule kiumbe na kuanza kulamba kifuani kwangu, huku alikuwa amenishika tumbo langu, yani lilikuwa limejaa vizuri tu. Nilimkumbatia ule kiumbe na kuanza kumlamba pia kifuani kwake, huku nikiwa namshika tumbo lake ambalo lilikuwa limejaa msitu wa nywele. Nilisogeza mkono hadi karibu kabisa na rungu lake. Rungu lilikuwa limesimama mithili ya mnara wa simu. Niliguna na kujikuta naanza kupanda juu ya yule jini ili niweke mnara wake ndani ya kibakuli changu. Jini alifumba macho na wakati kirungu chake kinaanza kuelekea kuingia kwenye bakuli langu, muda huo kibakuli changu kilikuwa kimelowana tepe tepe kwa uji mlaini uliokuwa ukitota. Nilianza kuzungusha nyonga juu ya kirungu cha yule jini huku mikono yangu ikiwa imeshika kifuani mwake. Nilikuwa nasikia ladha isiyo ya kawaida. Nilijikuta hadi naanza kupayuka kwa sauti hadi nikahisi huenda kaka akawa nasikia kule chumbani kwake.
Tulifanya kwa muda, baada yule jini alinigeuza na kunilaza, kisha akaamua kupanda juu ya mlima yeye mwenyewe. Tulitumia muda hadi naye alipoanza kutoa sauti zisizokuwa zinaeleweka. Zilikuwa ni sauti za yule jini huku zinaendelea kunichochea na kuendelea na zoezi lake. Alifanya kazi kwa muda sana na baadaye niliona kaongeza mwendo wa kukimbia huku akipanda juu ya kilele cha mlima mrefu. Yule jini alinimwagia maziwa ndani ya kibakuli changu. Baada ya kunimwagia tu, yule jini alitoa sauti kali, nikahisi kama masikio yangu yanataka kuziba. Baada ya hapo yule jini alijigeuza na kurudi katika maumbile yake yale yale ya kutisha. Niliogopa sana baada ya yule jini kurudi katika hali yake ya kutisha. Yule jini alishuka kitandani, kisha alinishika mkono. Niliinuka na kusogea karibu yake, japokuwa hata kumtazama nilikuwa naogopa sana.
Chukua kanga, jifute, kisha vaa nguo, twende sebuleni tukazungumze na kaka yako,
aliongea yule jini. Upesi mimi nilichukua kanga na kujifuta, kisha kuvaa dera na kutoka kuelekea sebuleni nikiwa na yule jini. Tulifika sebuleni na kumkuta kaka amekaa tu huku akiwa kama anayo mawazo sana. Mbona kama unawaza sana kaka Willy? Nilimuuliza kaka. Kaka aligeuka na kunitazama. Alishangaa sana kuniona nimeongozana na yule jini, lakini sikuwa na dalili ya kuogopa hata kidogo. Tulisogea hadi karibu na kaka, kisha tukaketi. Yule jini aligeuka na kumtazama kaka kisha akamwambia,
Wilbert, mali zetu ni nzuri sana endapo hatutokosana na wala hutokosea masharti, lakini ni mali ngumu na yenye mateso sana endapo utakosea japo sharti moja. Mshukuru sana mdogo wako, ameniomba sana msamaha na mimi nimemsamehe, lakini nataka nimpatie mdogo wako sharti moja tu la muhimu zaidi.
Sharti gani hilo tena jamani?
Nahitaji nipate damu ya watu 30 ndani ya mwezi huu. Najua mtawaza sana ni njia gani mtatumia kupata damu hizo, lakini ni kazi ndogo tu. Mimi tayari nimeshafanya zinaa na mdogo wako, kwa hiyo nimemwaga mbegu ndani yake. Sihitaji dada yako aoge na kuosha sehemu zake za siri kwa muda wa mwezi mzima. Hataweza kunuka na kuonyesha uchafu wowote, na muda wote atakuwa msafi tu, japokuwa hatakuwa ameoga.
Alizidi kuongea yule jini. Kaka alishusha pumzi nzito na kutulia kimya kuendelea kumsikiliza jini. Mimi na kaka tuliendelea kukaa kimya kumsikiliza jini akiwa anaendelea kutupa maelekezo.
Kwa hiyo kwa muda wote huo wewe hautotakiwa kufanya kitu na dada yako hata mara moja, lakini mtakuwa mnalala pamoja. Pia dada yako atakuwa akijiuza na kulala na wanaume wengine, na kila mwanaume atakayelala na dada yako, basi mwanaume lazima siku ya pili afe, na ndipo nitapata damu yake. Kazi hiyo nataka ianze leo leo, na dada yako aende kwenye baa yoyote akajiuze usiku wa leo, ili kesho nipate damu ya mtu.
Alimaliza kuongea yule jini. Mambo yanazidi kuwa magumu. Najua una maswali mengi, itakuwaje? Na tukumbuke Winnie pamoja na kakake wana safari ya kwenda msibani Njombe. Kwa majibu ya maswali yako tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu. Kumbuka tu, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na simulizi tamu ambazo zinakujia hapa kila siku. Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Utajiri wa Kaka upo kwenye sehemu zangu za siri. Kama bado ni mgeni hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, ni vizuri ukafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa unapata simulizi zetu kila zinapotoka. Tuungane pamoja kwenye kisa hiki katika sehemu ya pili. Kumbuka, msimulizi wako naitwa Karen Steve. Twende pamoja. Baada ya yule jini kumaliza kuongea yale ambayo alitakiwa kutuambia, kaka ilibidi amuulize swali.
Jamani, sisi tunaenda msibani, sasa itakuwaje jamani? Ninyi mtajua nini cha kufanya, ila nahitaji dada yako alale na wanaume usiku wa leo.
Alimaliza kuongea yule jini kisha akapotea. Kilichobakia sehemu ile ambapo alikuwa amekaa jini ilikuwa ni hirizi tu ambayo kaka alipewa na mganga. Kaka Wilbert alishika ile hirizi na kuiweka mfukoni mwake. Sasa tutasafiri vipi wakati pesa zenyewe ni ukuziomba kwa jini? Nilimuuliza kaka, lakini kabla kaka hajajibu nilishangaa kuona mafungu matano ya pesa mezani. Kaka alitabasamu kidogo na kuzishika.
Hizo ni milioni 5.
Zitawasaidia katika safari yenu.
Nilisikia sauti ya yule jini ikiongea, lakini yeye sikumuona. Upesi kaka aliingia kuoga na kubadili nguo. Mimi niliingia tu ndani na kubadili nguo bila kuoga kwa sababu jini alinikataza nisioge kwa mwezi mzima. Baada ya kujiandaa niliona simu ya kaka inaita. Nani huyo?
Ni Agustino anapiga, huenda ameshafika hapo nje.
Aliongea kaka na kuipokea ile simu kisha alitoka nje.
Winnie, chukua hapo mabegi upesi tuondoke. Naona Agustino ameshafika na gari yake.
Aliongea kaka na upesi nilishika mabegi kisha nikatoka nje. Niliona kweli kuna gari imepaki. Nilisogea na mabegi kisha Agustino akanipokea na kuyaingiza kwenye buti la gari. Nilimwona na mke wa Agustino pia. Walikuwa wamefanana sana hadi nikashtuka. Au na wao ni mtu na dada yake jamani. Niliwaza na kujicheka tu mwenyewe. Upesi nilirudi ndani na kuchukua funguo kisha kufunga milango yote ya nyumba yetu. Baada ya hapo tulipanda gari wote kwa pamoja. Agustino na dereva walikaa siti ya mbele, lakini mimi, kaka na mke wa Agustino tulikaa siti ya nyuma. Gari iliondolewa kwa spidi ya wastani kuelekea uwanja wa ndege. Baada ya muda mchache tulifika uwanja wa ndege. Hatukutaka kupitia hata mapokezi. Tulienda ofisi za special order. Tulichukua private jet ambayo ingetubeba sisi tu wanne. Maandalizi yaliwekwa na majira saa 7 mchana tulianza safari ya kwenda Njombe. Tulitumia mwendo wa lisali moja tu na nusu hadi kufika Njombe. Tulishuka kwenye uwanja mdogo wa ndege wa Njombe kisha kutoka na kutafuta sehemu nzuri ya kupata chakula. Tulielekea katikati ya mji kwenye moja ya hoteli kubwa kwa pale Njombe na kupata chakula. Ilikuwa ni FM Hotel. Tulikaa na kuanza mazungumzo kadhaa kwa sababu tulikuwa tumeenda sehemu ya faragha sisi wanne tu.
Aisi Agustino ndugu yangu, leo bana karibu tuingie mkenge. Huyu Winnie alikuja kuchungulia chumbani bana. We, moto uliokuwa pale. He, yani nusu tufe leo.
Aliongea kaka na kutufanya wote tucheke.
Hiyo pia ilinikuta na mimi hapa siku za karibuni. Yaani ilisababisha hadi dada yangu alale na yule jini. Da, ilikuwa ni hatari ndugu yangu.
Aliongea Agustino pia. Kumbe na mwanamke wa Agustino alikuwa ni ndugu yake kabisa tena wa damu.
Bora kwako amefanya mapenzi tu da. Yaani Winnie amepewa sharti la kutooga mwezi mzima na haruhusiwi kulala na mimi. Yaani anatakiwa kalale na wanaume wengi ili yule jini apate damu.
Aliongea kaka yangu.
Mbona kama mke wangu hapa, naye pia leo ni siku ya 15, halali na mimi. Kila siku lazima nimpeleke kwenye vilabu akajiuze, alale na wanaume wengine. Na kila atakayelala naye lazima afe, na lazima huyo mtu afe kwa ajali kesho yake. Ndio maana unaona mwezi huu ajali za barabarani ni nyingi sana.
Aliongea Agustino.
Basi itabidi tuwache usiku wa leo wajiuze hapa mjini, walale huku ili kesho asubuhi ndo aje msibani. Mimi na wewe tutangulie kijijini.
Aliongea kaka. Agustino alikubaliana na mawazo ya kaka. Tulitoka nao na kwenda hadi kwenye klabu moja kubwa maeneo ya Njombe mjini. Ilikuwa inaitwa Giraffe. Walitushusha sisi. Wao waliendelea na safari kuelekea kijiji cha Uwemba nje kidogo na mji ambapo ndipo nyumbani kwa kina mama. Unaitwa nani shosti? Nilimuuliza mke wa Agustino. Naitwa Irene. Je, unaitwa nani? Naitwa Winnie. Nilimjibu na kumshika mkono kuelekea naye kule kaunta. Je, wewe pia ni mdogo wake Agustino? Ndiyo, mimi ni mdogo wake Agustino shosti. Yaani hizi pesa zitatutoa roho. Tuliagiza chupa moja ya dompo na kuanza kunywa taratibu. Mimi ndo nilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kunywa pombe. Tulikuwa tunakunywa taratibu huku tunaendelea kutazama madanga kama tunabahatisha. Tukiwa tunakunywa mara tukaona wakaka fulani wawili wameingia na kuja kukaa karibu na sehemu ambayo tulikuwa tumekaa sisi. Wale wakaka walikuwa wakinywa Castle Light. Nadhani ilikuwa ni bia nyepesi ambayo inalewesha taratibu sana. Tukiwa tunaendelea kunywa mara tukashangaa mhudumu katuletea wine nyingine ya dompo. Wale wakaka wamesema tuwaletee, aliongea mhudumu.
He.
Niligoda kidogo na kutazama pembeni walipo wale wakaka. Niliwaona wakiwa wanatabasamu tu. Mimi pia nilitazama na kugeuka kuongeza waini yangu kwenye glasi. Nilikuwa nimelewa sana, nilikuwa naona kichwa kizito sana. Irene, naomba tuondoke. Najisikia vibaya sana, nataka kutapika mimi. Niliongea kwa sauti ya kilevi sana. Twende chooni, twende ukatapike upesi basi, Aliongea mke wa Agustino na kunishika mkono kuelekea chooni. Tuliingia na upesi nilienda kwenye sinki na kutapika. Nilitapika sana hadi nikahisi kama utumbo unataka kutoka, hadi mbavu zilikuwa zinauma. Chakula chote tulichokuwa tumekula kilitoka. Irene alinishika na kuninawisha kisha kurudi naye tena pale mezani. Muda huo hata kuongea na kuongeza pombe sikutaka tena. Nilikuwa nikiona ile baa inazunguka tu. Nikiwa bado nimeinama nilisikia wale wakaka wametusogelea na kuanza kumsemesha Irene. Eti wadada, ninyi ni wageni eh? Aliuliza kaka mmoja. Ndiyo, aliongea Irene. Naombeni tuwape sehemu ya kupumzika kwa leo warembo, kwani usiku wa leo mtatuchaji bei gani? Aliongea yule kaka. Sisi huwa hatulali na mwanaume bila 30,000. Kama mtatupatia kila mtu 30,000 basi twendeni hata sasa hivi, aliongea Irene. Haina tatizo, mbona pesa ya kawaida tutawapatia warembo, aliongea yule kaka. Twendeni basi, mnao usafiri? Ndio, tunalo gari, twendeni tukaangalie chumba kule mbele mbele kidogo, aliongea mkaka mmoja hivi. Walitulipia vile vinywaji kisha kuibeba ile waini iliyobaki nusu, tukaondoka nayo. Tulifika nje na kupanda gari kisha kuanza safari ya kutafuta sehemu ya kulala. Mimi nilikuwa nimelewa sana muda huo. Tulienda hadi katikati ya mjini pale na gari iliingia kwenye fensi ya loji fulani hivi. Alishuka ule kaka alikuwa anaendesha gari na kwenda kuulizia chumba. Baada ya dakika kadhaa alikuja kutufuata na kuelekea ndani. Mimi na kaka mmoja tulielekea kwenye chumba chetu. Irene pia na huyo mwingine walielekea kwenye chumba kingine. Hapa nadhani niwakumbushe tu wale ndugu zangu wa Kuopoa Wadada Club, kazi imeanza. Chumba nilichoingia kilikuwa ni kizuri, ila kulingana na ulevi niliokuwa nao nilikuwa na vitanda ni kama vipo sita. Yule kaka alinishika na kunilaza juu ya uwanja wa mapambano wa mahaba kwa usiku ule. Babe, tutoe nguo tukaoge tafadhali, aliongea yule kaka. Mida hiyo mimi pombe zilikuwa zimenikolea sana, nilikuwa namsikia yule kaka kwa mbali sana. Naomba uinuke nikuvue nguo mpenzi, alizidi kuongea yule kaka. Mimi nilijikaza sana hadi nikainuka na kukaa kitandani. Yule kaka alinishika na kunivua nguo zangu zote. Alinishika mkono yule kaka na kunisogeza kuelekea bafuni. Ah, nimechoka jamani. Nadhani nikioga huenda nitakaa sawa, niliongea kwa sauti ya upole iliyojaa ulevi mwingi. Tulipiga hatua hadi bafuni na kuoga. Yule kaka alinifungulia maji ya vuguvugu huku akianza kunipaka sabuni. Nilioga vizuri na kujiosha sehemu ya tunda langu hadi ikakaa sawa. Kidogo hata pombe zilikuwa zimeanza kuniisha mwilini. Tulirudi kitandani na kujilaza huku nikiwa bado na uchovu wa pombe. Yule kaka alinisogelea na kuanza kunigusa mwili. Mimi nilikuwa nimechoka na nilikuwa nimelegea muda ule. Nimefanya nini mimi jamani? Niliwaza kimya kimya na kuanza kukumbuka kuwa nilioga. Nilikumbuka pia kuwa yule jini aliniambia nisije nikaoga wala nisije kuosha maumbile yangu ya siri kwa muda wa mwezi mzima. Hivi nimeongea hivi nini nimefanya tena jamani? Ka! Niliongea kwa sauti na kumsukuma yule kaka pembeni. Vipi tena baby? Mbona unanisukuma? Mimi sijaanza hata kazi, tafadhali, aliongea yule kaka. Nilisonya na kuinuka upesi kisha nilichukua simu yangu mfukoni na kumpigia kaka. Simu iliita na baadaye kaka alipokea na tukaanza kuongea. Hello binti mwenye rangi ya chungwa, malkia wa mamalkia wakubwa duniani. Mtoto mtoto, kweli mtoto mtoto ng'aa. Si tupo kijijini, tunaenda kumfukia mama yetu. Wewe upo mjini unafanya umalaya mkubwa wewe, alikuwa akiongea kaka. Mbona kaka anaongea hivi au umepata kichaa jamani? Mbona haya maneno sio kawaida yake kuzungumza? Niliwaza huku naendelea kumsikiliza kaka. Huo mzoga huyo mama unazikwa saa ngapi? Nimechoka kukaa kijijini, bosi mkubwa kama mimi. Nataka nirudi mjini tu. Nilimsikia kakangu akiongea na watu wale kwa karibu yake. Mimi sikukata simu, nikawa nasikiliza tu. Mshikeni jamani huyo kijana, huenda amepatwa na malaria, asije akaleta fujo. Nilisikia watu wakiongea pembeni ya kaka. Niacheni mimi, mnanishika mnanijua mimi, mali ni zangu na huyu jini ni wangu. Mnaona hizi hirizi hapa? Alikuwa anaongea kaka. Jamani, tumekosea masharti, kaka atakuwa amepata kichaa.
Niliongea mwenyewe na kukata simu. Upesi nilivaa nguo zangu na kuchukua mkoba wangu, kisha nilitoka nje. Sikujua hata ni wapi naelekea kwa usiku huo. Nilikuwa ni kama nimevurugika kabisa kichwani mwangu. Nilitoka nje ya fence ile lodge kisha kuanza kuzunguka kwenye mitaa ya Njombe. Nilikuwa bado nipo timamu, ila akili zangu kiukweli ni kama hazikuwa sawa. Hii ni kutokana na hali ambayo alikuwa nayo kaka yangu. Ina maana kaka kweli amekuwa kichaa? Ina maana siku ya kwanza tu ya utajiri wetu ndio kumekuwa na majanga kiasi hiki. Mama amekufa, kaka pia ndio huyo amechizika. Nitakuwa mgeni wa nani mimi jamani? Niliwaza bila majibu huku nikiwa natembea kwenye maeneo mbalimbali ya mji ule wa Njombe. Sikuwa na nguo yoyote ya kujifunika kwa usiku ule. Baridi ilikuwa ni kali sana, hadi barafu ilikuwa inadondoka kwenye mji wa Njombe. Mungu wangu, tusamee sisi tumekosa jamani, kakangu amekosa sana pia. Nilikuwa naongea tu mwenyewe huku napigwa na baridi hatari. Nilitazama saa, ilikuwa ni saa 4 na madakika usiku. Mji wa Njombe ulikuwa kimya sana. Biashara nyingi zilikuwa zimefungwa na watu wengi walikuwa wamejifungia makwao. Hii ni kutokana na baridi kali la mji ule. Mimi nilitembea kwa muda, lakini baadaye nilichoka na kwenda kujibanza kwenye ukuta wa jengo fulani hivi pale mjini. Nikiwa nimejikunja kwenye ukuta ule, mara alikuja mkaka mmoja alikuwa amevalia nguo chakavu sana. Habari yako binti, usiku ni hatari sana kwako, unatakiwa uwepo nyumbani sasa, alafu hauna hata koti, si utapigwa na baridi na utaumia, aliongea yule kaka. Hapana, asante, naomba niache tu, mimi nitakaa hapa hapa hadi asubuhi, nilimjibu yule kaka huku nikiwa natetemeka sana. Yule kaka alitoa koti lake na kunifunika kisha kunisogelea na kunikumbatia. Nilimshangaa, nilisikia harufu nzuri ya marashi kutoka mwilini mwake, ijapokuwa alikuwa amevaa nguo zilizochakaa na yeye pia alikuwa mchafu sana. Kwani wewe ni nani? Kwani unaniuliza hivyo? Hapana, nina mashaka na wewe, hebu niache. Nilianza kuwa mkali kisha nikamsukuma pembeni yule kaka na kutoa koti alilokuwa amenipa. Winnie, acha utoto, mimi ni jini wenu wa mali, nataka nikuulize jambo. Kwa nini umeamua kumpa ukichaa kaka yako? Aliuliza yule jini. Baada tu ya kuongea yule kaka alibadilika na kuwa nadhifu sana. Hata nguo zake zilikuwa nadhifu sana pia. Alinyosha mkono likatokea begi lingine. Tena ilikuwa ni kibegi changu. Chukua sweta yako humu kwenye begi lako, vaa kisha tuondoke maeneo haya. Hapa si salama kwako, aliongea yule kaka akiwa amenitazama. Nilifungua zipu kwenye begi langu kisha kutoa sweta ndani ya begi langu na kulivaa. Haya, inuka tuondoke, aliongea yule kaka. Niliinuka na kuanza kumfuata yule kaka kwa nyuma. Hatukwenda mbali sana, tukaona hoteli moja kubwa kiasi. Tuliingia na kuchukua chumba. Yule kaka alinishika mkono na kuongozana na mimi hadi chumbani. Tulifika ndani na kuketi kitandani. Naomba umrudishe kakaangu akili zake, niliongea huku nikiwa namtazama yule jini. Uwezekano wa kumrejesha yani akili zake upo, lakini atakuwa kwa masharti mengine mapya, aliongea yule jini huku akiwa ananitazama. Jamani, mbona mnatutesa hivyo? Tuhurumieni wenzenu, niliongea huku nikianza kujifuta machozi. Winnie, unatambua kuwa unalo penzi tamu sana. Nilifanya mapenzi kwa mara ya kwanza na wewe, ila ulinichanganya sana kiukweli. Sikuwahi kuitoa sauti kama ile ya siku ile wakati nafanya mapenzi na wewe. Umebarikiwa sana wewe binti, aliongea yule jini huku akiwa ananitazama. Naomba umsaidie kaka yangu aondoke na ile hali, niliongea na kumtazama kwa jicho legevu sana. Yule jini alicheka kidogo, kisha alinishika na kunilaza kitandani. Winnie, nakuomba sana ukubaliane na swala la mimi kuwa na wewe. Nahitaji nikuoe uwe mke wangu halali. Utaishi maisha matamu na ya kustarehe na mimi. Pia kakako ataishi maisha mazuri, japo sio ya kitajiri, ila yatakuwa ya kumsaidia tu asikose chakula. Ataweza kujihudumia na ataoa mke na kuzaa naye watoto wazuri tu. Kiukweli mimi nahitaji tu nikuoe wewe. Nitabadilika na kuwa binadamu na maisha yetu yatakuwa safi. Pia tutaonekana tunaishi kama wanadamu, ila kiuhalisia mimi nitabakia kuwa jini. Nakuomba sana usije ukanisaliti tu jamani. Naomba ujiandae kwenda kwenye ulimwengu wetu kwa ajili ya ndoa. Na sasa hivi kakako atakuwa huru, ila hatakuwa na kumbukumbu yoyote kuhusu maisha yake ya nyuma, na wala hatojua kama wewe ni ndugu yake. Undugu wako na yeye utaishia hapa. Hata kule msibani lazima atajiuliza tu kwamba ameenda kufanyaje. Hatojua hata nani amefariki, na atawasahau ndugu na marafiki zake wote. Alizidi kuongea yule jini.
Sawa, ni bora asiwe na kumbukumbu yote ya maisha ya nyuma, ila tu asiwe kichaa. Ni aibu na sisi tutadhalilika sana kwa ndugu na marafiki zetu. Niliongea na kumshika yule jini kisha kuanza kumvua nguo zake. Nilishajua kuwa tayari yule jini amekolea na utamu wa mapenzi yangu. Nilitaka nimpe penzi tu ili aachane kabisa na kaka yangu. Nilianza kuingia kwenye dimbwi la mapenzi na jini yule. Baada ya kumvua tu nguo alibadilika na kuwa kwenye maumbile yake ya watu wa Mashariki ya Kati. Ukimtazama ni Muhindi, si Muhindi, ni Mwarabu lakini sio Mwarabu, ni kama mzungu ila sio mzungu. Yani alikuwa hatabiriki, ila alikuwa ni mwanaume handsome sana. Pia alikuwa na maumbile mazuri sana. Nilijikuta nashika maumbile ya jini yule na kuanza kuyamung'unya bila kujali ni kiumbe wa namna gani. Niliutoa ulimi wangu na utu wangu ili mradi tu kakaangu akae salama. Nilitoa nguo zangu mimi na kumkumbatia huku nikiwa kwenye mahaba mazito sana.
Babe, au hupendi nikiwa nabadilika hivi? Unapenda niwe mtu wa aina gani?
Aliuliza yule jini huku akiwa anaendelea kuupapasa mwili wangu. Napenda uwe mweusi tu wa kawaida, ila uwe handsome sana.
Je, hapa vipi?
Aliniuliza wakati huo alishabadilika na kuwa mweusi kama Mwafrika wa kawaida tu. Bado kidogo, napenda uwe na lips laini na macho pia yawe ya kutega. Nywele pia napenda ziwe laini na mashine pia iongezeke kidogo urefu na unene. Niliongea huku namtazama kwa aibu sana. Wakati mimi naongea alikuwa anabadilika kiungo kimoja baada ya kingine hadi akawa kama ninavyotaka mimi. Ewa, hapo sawa, lakini mimi naogopa jamani, kulingana na hali yako kwa kiumbe cha ajabu, utanitisha ujue.
Usiogope mrembo, naomba tu uwe huru. Sisi majini ni kama viumbe kawaida tu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu ili tumwabudu pia, japokuwa wapo majini wagomvi na wapo majini wazuri.
Sasa imekuwaje ukawa unakaa kwa yule mganga ikiwa wewe ni jini mzuri? Na kwa nini ulitaka kutudhuru mimi na kaka mchana wa leo? Nilizidi kumuuliza maswali yule jini. Kiukweli hofu na uoga viliniisha kabisa na kuanza kumuona yule jini ni binadamu kama wengine tu wa kawaida.
Baby, kitu tusichokipenda ni dharau. Mimi ni jini wa kutoa msaada na ndio maana nilikuwepo pale kwa ajili ya kuwasaidia mali kutokana na shida zenu, lakini mlinikosea na huo ndio ukawa mwanzo wa mimi kuchukia.
Alizidi kuongea yule jini na mimi nilinyamaza tu kimya, naendelea kumtazama kwa jicho legevu sana.
Vipi kwa sasa? Nimekuwaje?
Uko sawa na naruhusiwa kwenda kuoga? Niliongea kwa matani tu na wote tulicheka.
Muone kwanza, hebu twende tukaoge. Kwa sasa upo na mimi na siwezi kukupa sharti lolote la kukuumiza tena. Lakini nakuomba sana usije kunywa tena pombe, usije kula nyama ya nguruwe, usije kunisaliti kwa kutembea na mwanaume mwingine hata ikitokea nimesafiri.
Aliongea jini na kunishika mkono kuingia naye bafuni. Sasa kwa nini mnakuaga wakali hivyo, au kwa sababu mna uwezo wa kutudhuru?
Huwe mrembo na maswali mengi utadhani polisi. Hebu tukaoge turudi kulala. Alafu nasikia ndugu zako wanakujadili sana kule msibani kwamba uonekane hadi sasa hivi kwenye msiba mama yako. Kwa hiyo asubuhi tutaondoka pamoja. Nimemwagiza mtu alete gari na atanikabidhi asubuhi ili sisi tuende nayo kijijini kwa kina mama yenu. Pia utanitambulisha kama mpenzi wako. Ndugu zako wote pia watafurahi kwa sababu wataona nina uwezo wa kifedha. Pia nitagharamia shughuli yote ya mazishi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa sasa kaka yako sio kichaa tena, ila hana kumbukumbu yote kichwani mwake, hadi jina lake amelisahau. Na pia kwa sasa anawaza yupo pale msibani kwa nani na ameenda kutafuta nini na alikuwa wapi kabla ya kwenda pale. Hayo ni maswali anayojiuliza kaka yako kwa sasa. Hata ukifika wewe pale hawezi kukujua kama ni ndugu yake.
Aliongea jini kwa msisitizo sana na kunisogelea kuelekea bafuni. Mimi nilimuitikia tu kwa kutikisa kichwa kuashiria kuwa nimemuelewa. Tuliingia bafuni na kufungua maji ya moto. Tulioga wote wawili kwa pamoja. Nilikuwa na staajabu sana kuona anaoga kama binadamu wa kawaida. Tulimaliza kuoga na kurudi kitandani. Nilishika taulo na kuanza kumfuta mpenzi wangu taratibu huku nikiwa namtazama kwa jicho legevu sana. Yeye alikuwa amejilaza tu kitandani na alikuwa ametanua miguu yake. Babe, wakati unakojoa na kwamba usije ukabadilika na kuwa mtu wa kutisha jamani. Mchana niliogopa sana.
Usijali, mchana nilifanya vile kuwatisha ili mjue kuwa mlinikosea.
Alimaliza kuongea jini na kunigeukia kisha alinikumbatia.
Nilianza kumpapasa mpenzi wangu mgongoni huku nikiwa namnyonya ulimi wake taratibu. Nilishaanza kuloa kwenye maeneo yangu ya siri. Mpenzi wangu pia alikuwa amesimamisha sana mashine yake. Niliukamata muhogo ule na kuuweka mdomoni kwangu kisha nikaanza kuumung'unya kama pipi ya kijiti. Aliguna kidogo yule jini na kutanua miguu vizuri. Kwa sasa mashine yake ilikuwa imeongezeka ukubwa kama nilivyotaka iwe. Kila nikitazama ile mashine nilikuwa nazidi kuloa kitumbua changu.
Ah, jamani we mtoto.
Aliguna tena yule jini baada ya kuona nimeshusha ulimi na kuanza kunyonya nyanya zake mbili zilizokuwa zimejaa kama beberu ambaye hajaasiwa. Taratibu naye alinivuta na kunilaza chini, kisha akaweka ulimi wake kwenye kifua changu kilichokuwa kimetuna kama nyati anayenyonyesha. Jamani mume. Niliguna na kutanua vizuri miguu tayari kwa mashambulizi ya vita ya pili ya dunia. Jini alishusha ulimi wake hadi kwenye kibakuli changu na kuanza kuzungusha kwenye kuta zote za kibakuli changu. Kiukweli nilikuwa nikisisimka sana na kibakuli kilikuwa kimeloa kupita kiasi. Babe, iweke ndani jamani. Ah. Niliongea na kutanua miguu vizuri. Jini aliinuka na kukamata muhogo wake kisha aliuweka karibu kabisa na kibakuli changu. Mambo yanazidi kuwa mengi. Penzi la jini linazidi kumkoleza Winnie. Ngoja tuone nini kitafuata. Usikose kuwa na mimi kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu. Kumbuka tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Utajiri wa Kaka. Upo kwenye sehemu zangu za siri. Tukumbuke hii ni sehemu ya tatu. Kwa hiyo tunaendelea kupasua mawimbi kujua kisa kinagaubaga. Kumbuka tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama hujafanya hivyo. Twende pamoja kupata kufahamu nini mwendelezo wa simulizi yetu. Jini alishusha ulimi wake hadi kwenye kibakuli changu. Mambo yalizidi kuwa mengi. Baada ya yote hayo, taratibu nilianza kuhisi mashine ya yule jini inaanza kuingia ndani ya kitumbua changu. Nilitanua vizuri miguu na kumkumbatia ili izame yote. Wewe jamani, ah. Nilianza kutoa sauti hazieleweki huku nazungusha taratibu kiuno changu. Jini alianza kuongeza mwendo kwa kunisugua huku akikandamiza mashine yake ndani ya kitumbua changu. Tulitumia karibu dakika 30 kwenye mchezo. Kulikuwa na baridi sana Njombe, ila sisi tulianza kuhisi joto na jasho lilikuwa linatutoka. Jini alimaliza kwa ustaarabu tu huku akitoa miguno ya kawaida kama mwanaume mwingine. Hakupiga kelele kama mwanzo wala hakubadilika. Alibaki kwenye sura yake ile ile. Nakupenda babe.
Asante sana. Nakupenda pia mrembo wangu. Nimefurahi sana utamu wako.
Unaitwa nani babe? Nijue majina yako nisije nikaulizwa nyumbani unaitwa nani alafu nikashindwa.
Niite Yusufu Amrani.
Nilimkumbatia mpenzi wangu na kupitiwa na usingizi hadi kuna kucha asubuhi. Tuliamka miili yetu ikiwa mepesi sana. Hatukuwa na maumivu yote wala uchovu. Tuliingia bafuni na kuoga kisha kuvaa. Nilifungua kibegi changu na kutoa mafuta kisha nikapaka. Baada hapo nilitoa suruali yangu nzuri tu na t-shirt kisha nikajiandaa. Nikavaa. Baada ya pale nikajitanda mtandio kama watu wanaokwenda msibani. Mume wangu yeye alinyoosha tu kidole chake kimoja, nikashangaa tayari amevaa nguo. Sikujua ni wapi ametoa zile nguo, lakini alikuwa amependeza sana.
Naomba tutoke,
aliongea mume wangu kisha kunibeba begi langu na kunishika mkono. Tulifika mapokezi na kukabidhi ufunguo kwa mhudumu. Samahani boss, kuna mtu usiku wa jana alileta gari hapa, kasema tukupatie wewe. Funguo za gari hizi hapa, aliongea mhudumu na kumpatia mume wangu funguo. Tulitoka hadi nje na kulikuta gari zuri jeusi aina ya Toyota V8. Ilikuwa ni gari nzuri sana ambayo kwa mtu wa kawaida hawezi kuchoka kuitazama. Alifungua milango ya gari kisha kuingia mimi na yeye. Tulitoka pale akiwa anaendesha na kupitia sokoni. Tulinunua viungo vingi kwa sababu ya vyakula na mchele pia tulibeba kama kilo 150. Tulianza safari ya kwenda kata ya Uwemba huko, huku tukiwa tunapiga stori nyingi sana njiani. Sasa inakuwaje watu wanaogopa kulewa na majini jamani? Kumbe maisha ndo mazuri kiasi hiki.
Niliwaza huku tunaendelea na safari. Mimi ndo nilikuwa namuonyesha mume wangu kona zote ili asije akapotea. Tulifika Uwemba majira ya saa 3:15 asubuhi. Tulinyosha hadi kitongoji cha Manyango ambapo ndipo mama yangu alizaliwa kule. Tulifika nyumbani na kukuta tayari watu wamekusanyika na wamama walikuwa wanalia sana. Nilitazama pembeni ya wale watu nikamwona kakangu Wilbert amekaa kama hana akili vile. Alikuwa amezubadi, nilikuwa namuonea huruma. Machozi yalikuwa yakinitoka baada ya kumwona kakangu akiwa kwenye hali ile. Babe, naomba msaidie kakangu jamani. Yuko msibani lakini hajui ni msiba wa nani. Muhurumie jamani. Niliongea na kuanza kulia mle ndani ya gari. Watu walikuwa pale nyumbani waligeuka wote nyuma kutazama gari ile ya kifahari. Nadhani kila mmoja alikuwa na shauku ya kujua ni nani amekuja na gari ile pale kijijini.
Nilitamani sana nimsaidie kakako, ila namuona kama atakuwa mtu wa kukukwaza sana. Atakukosesha sana amani, atasababisha mimi na wewe tushindwane. Kakako atazidi kukutaka kimapenzi na hautoweza kujizuia kwa muda wote. Na kuomba sana mke wangu uwe makini. Sihitaji usaliti hata kidogo. Pia kakako ni mshirikina sana, ataanza kutembea kwa waganga ili ajue mimi ni mtu wa aina gani ambaye naishi na wewe. Sasa zikifika hizo nyakati, nakuomba sana uwe na tahadhari.
Alizidi kuongea mume wangu kwa akiwa amenishika mkono. Hapana tafadhali, kakangu ni mstaarabu sana, nakuomba sana msaidie. Niliongea huku nikizidi kulia mle ndani ya gari.
Sawa, nitaishi maisha kama mwanadamu wa kawaida kabisa, na kakako hatajua kabisa kama mimi ni nani. Nitamtafutia kazi ya kumpatia kipato na ataishi maisha mazuri sana. Nimemsamehe, naomba umtazame sana. Sasa endelea kumtazama sasa, akili zake zinarejea.
Aliongea mpenzi wangu. Niligeuka na kumwona kaka ameinuka pale na kuanza kulia kuelekea ndani. Hapo niliamini kwa kweli kaka amerejewa na akili zake. Nilitabasamu na kujikuta machozi yanazidi kutoka. Nilijifuta kisha nilimkumbatia mume wangu. Tulifungua milango ya gari kisha kushuka, mimi nikiwa nalia kama mtoto. Wamama wanaonifahamu na ndugu zangu wengine walianza kupaza sauti kulia baada ya kuniona nimefika msibani. Wamama walikuja kunipokea huku akipiga sana kelele. Nilimuona na kakangu ananitazama huku analia sana pia. Alikuja na kunikumbatia huku akiwa analia kama mtoto mdogo.
Naomba nisamee mdogo wangu,
aliongea kakangu huku akiwa analia sana. Nilimkumbatia kaka na kumwambia kuwa kuna mizigo kwenye buti la gari, wakaonyeshwe na shemeji yao ili washushe. Kaka aliniachia na kwenda kumfuata shemeji yake. Alifunguliwa buti la gari na kisha kuanza kushusha mizigo. Wamama pale vijijini walikuwa wanashangaa sana. Hawakuamini maisha ya shida tuliokuwa tunaishi na mama kule mjini, alafu leo hii naenda kijijini na mpenzi mwenye fedha kiasi kile. Tulipita kuingia ndani mimi na wale wa mama. Nilifika hadi chumbani na kutazama mwili wa mama yangu huku nalia sana. Pumzika kwa amani mama, hukupaswa kuwa hapo, ni tamaa zetu sisi wanao ndo zimekuweka hapo ulipo. Tunakuomba msamaha, msamehe na kakaangu pia. Niliongea kimoyomoyo huku na utazama mwili wa mama. Alikuwa kimya kwa muda ule. Baada hapo niliingia kwenye chumba maalum huku waombolezaji wakiwa wanakuja kunipa pole. Poleni sana jamani, aliongea mama mmoja akiwa ananitazama mimi.
Usiku wa jana kakako alipata ukichaa kwa ajili ya msiba huo. Yaani tumeumia sana kiukweli.
Walizidi kuongea wale wa mama. Mimi nilikuwa kimya tu nikijifuta machozi kwa sababu nilikuwa najua sababu zote za mamangu kupoteza maisha. Mwanangu, kwani nani uliyekuja naye yule au ndo mkwe wetu? Anaonekana ni mkaka mstaarabu sana, aliongea mama mdogo wake na mama yangu. Ndiyo, ni mpenzi wangu na ndo alikuwa msaidizi wangu kwa muda wote tukiwa Dar es Salaam. Niliongea na kuwafanya mama wote mle ndani watulie kimya.
Lakini ni mzuri sana yule kaka na anaonekana na moyo wa huruma sana. Amejitahidi kuleta kila kitu hapa msibani. Kiukweli leo tuliandaa unga wa ugali tupike mchana, lakini mkwe wetu katuletea mchele. Kiukweli ametustiri sana,
alidakia mama mmoja ambaye alikuwa ni ndugu upande wa mama yangu. Baada ya muda kidogo tulisikia mlango unagongwa. Alikuwa ni kaka.
Samahani Winnie, unaitwa na shemeji.
Mimi niliinuka na kutoka nje nikiwa na kaka. Yuko wapi?
Yuko ndani ya gari. Nenda utamkuta huko.
Nilipita na kwenda hadi kwenye gari. Nilifungua mlango na kuingia ndani. Umeniita mume wangu?
Ndio. Samahani, naona vyakula tumefanikisha ila hakuna mboga hapa. Jaribu kuulizia kama kuna uwezekano wa kupata ng'ombe achinjwe, nitagharamia mimi.
Nilishuka kwenye gari na kwenda kumuuliza mama mdogo. Baada tu mama mdogo kupata habari zile, alianza kuuliza watu upesi, na baada ya muda mfupi tu alikuja na kunieleza, ng'ombe kapatikana, anauzwa milioni 1. Kama pesa ipo analetwa sasa hivi. Sawa, aletwe tu, nilimjibu, kisha mimi nikaingia ndani ya gari. Nilipewa milioni 1 na mume wangu, kisha nikampelekea mama mdogo. Baada ya muda mfupi niliona vijana wanachinja ng'ombe. Kiukweli mume wangu alinifanya nikaacha alama kubwa pale kijijini na alinifanya nikaaminika na kuheshimika sana na ndugu zangu. Baada ya taratibu zote kukamilika na kumpumzisha mama, basi Agustino ambaye ni rafiki yake na kaka aliaga na kuondoka. Alisema anampitia mke wake Njombe mjini ili wao warudi Dar es Salaam. Sisi tulibaki na kukaa kikao cha familia, na mimi nilichaguliwa kusimamia mashamba ambayo alikuwa ameachiwa mama. Tulikaa pale kijijini hadi tulipomaliza matanga. Mume wangu pia alikuwa akijichanganya na waombelezaji wengine kwa muda wote tukiwa kijijini. Alikuwa akilala kwenye mikeka kama walivyokuwa watu wengine. Kiukweli alinifanya nikajiona mimi ni mtu aina yake sana. Kwa muda huo wote mume wangu alikuwa akihudumia huduma zote za chakula. Watu walikula na kusaza hadi walipofunga rasmi matanga. Baada ya siku 3 kupita, tuliitwa na wazee wa Kibena kisha kufanywa maombi rasmi ya kimila. Tulipokea baraka zote na rasmi tulihusishwa na kuruhusiwa kuishi pamoja mimi na mpenzi wangu. Kaka pia alikuwa akifurahi sana baada ya kupewa ahadi ya kusaidiwa kila kitu na shemeji yake. Aliahidiwa kupewa nyumba na kufunguliwa biashara kubwa pia. Hali hii ilimfanya kaka awe karibu na shemeji yake kwa kipindi chote tukiwa msibani, bila ya kujua yule ndo jini mwenyewe ambaye alituingiza kwenye matatizo. Siku ya 4 tulianza safari ya kurudi Dar, mimi, kaka na mume wangu. Tulifika Dar tukiwa tumechoka sana. Mume wangu alielekeza gari mitaa ya Masaki alipokuwa amepanga nyumba. Sikujua hata ni muda gani alipanga ile nyumba, ila tulifika tu na kuikuta nyumba ikiwa imekamilika na ilikuwa na samani zote za ndani, ikiwa vitanda, TV, sofa, vyombo na mambo mengine mengi tu ya kifahari. Nyumba ilikuwa na ghorofa moja, lakini ilikuwa na vyumba vingi sana. Mazingira ilipokuwa nyumba ile kulikuwa kumetulia sana, hakukuwa na mwingiliano wa watu hata kidogo.
Shem, mbona kumetulia hivi? Umewezaje kuishi mwenyewe humo?
Aliuliza kakaangu na wote tukacheka.
Unajua maisha ya kujichanganya sana na watu huwa na changamoto zake. Ndio maana tangu nakuwa mimi sipendi kabisa kuwa na marafiki.
Aliongea mume wangu na kuinuka kuja kunibusu, kisha aliingia chumbani. Nilibaki sebuleni mimi na kaka tu.
Nimekumisi sana Winnie, naam sana na utamu wako.
Aliongea kaka kwa sauti ya upole huku akinitazama kwa jicho legevu mno. Niliguna tu na kumtazama kaka yangu nikiwa najichekesha mwenyewe. Kwa sasa hivi nina mume, hatuwezi kufanya tena kaka, nilimjibu kwa sauti ya upole pia. Baada ya muda mume wangu alitoka chumbani akiwa ameshaoga na kubadili nguo. Mume wangu alinifuata na kunishika mkono huku akinivuta kuelekea chumbani. Tulifika chumbani na kuingia.
Mke wangu, hapa ni chumbani kwako utakapokuwa ukilala na mimi mumeo. Kila kitu kipo humu ndani, usiwe na shaka.
Jamani, niliongea huku nikiwa natazama kile chumba kilivyokuwa na uzuri wa kipekee. Mume wangu alinivuta tena na kurudi sebleni, kisha kupitiliza hadi jikoni. Alinionyesha jiko na stoo ya vyakula. Mume wangu alinisogelea karibu kabisa na uso wangu, kisha alinibusu na kuniambia,
unaweza kuendelea kuandaa chochote kwa ajili ya shemeji yangu. Kwa sasa hivi mimi nataka nishuke Kariakoo nikamfuate, nikamtafutie shem mlango wa biashara, pia nikamtafutie nyumba ya kuishi.
Sawa babe, nashukuru sana jamani, nilimjibu na kurudi naye sebleni.
Shem, naomba niwache kidogo, nataka nishuke mjini mara moja nikakutafutie mazingira ya biashara, pia nikakutafutie nyumba ya kuishi.
Aliongea mume wangu akimwambia kaka.
Nitashukuru sana shemeji. Acha mimi nibaki niendelee kuangalia TV hapa.
Mume wangu alitoka na kuwasha gari kisha kuondoka. Nilibaki mimi na kaka pale nyumbani. Mimi niliinuka na kuingia bafuni kuoga kisha kujifunga kanga na kuelekea jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula. Nilimwacha kaka anaangalia TV sebleni. Nilitoa pakti moja ya tambi kwenye kabati na kutoa viungo kwenye friji, kisha nilianza kupika taratibu. Muda wote mimi nilikuwa mtu wa furaha sana. Sikutegemea kama ningeweza kuja kuishi maisha kama yale. Nikiwa bado napika, mara nikashangaa nimeshikwa kiuno. Kuna mtu yuko nyuma yangu. Nilipogeuka na muona ni kaka. We Wilbert, nini tena jamani? Niliongea na kumsukuma kaka pembeni.
Acha hivyo Winnie, unajua kweli kuwa una penzi tamu. Na kuomba nikuingize japo nusu tu.
Pia mimi ndo nilikutoa wewe bikra. Unadhani utakuja kumpata mwanaume wa kukupa utamu mzuri zaidi ya mimi?
Aliongea kaka na kunivua kanga niliyokuwa nimejifunga. Nilibaki mtupu tu kama nilivyozaliwa. Ewe kaka jamani, unataka kufanya nini? Ah! Niliguna na upesi niliweka mkono kuficha sehemu zangu za siri ambazo zilikuwa ziko wazi muda ule. Kaka aliniwahi na kunishika, kisha aliniegemeza kwenye ukuta wa jikoni. Nilijaribu kumsukuma lakini ilikuwa ni ngumu sana. Jamani kaka, naomba niache mimi. Niliongea huku najaribu kumsukuma kaka pembeni. Kaka alikuwa amenikaba sana na mida hiyo hiyo alikuwa ameanza kufungua mkanda wa suruali yake aliyokuwa ameivaa. Tukiwa bado tunahangaika kumsukuma, mara tukashangaa mlio wa gari unaingia ndani ya fensi. Upesi kaka aliniacha na kuvaa vizuri suruali yake na kurudi sebuleni kuangalia TV. Mimi niliokota kanga yangu na kujifunga kisha kuendelea kupika. Aliingia mume wangu na kuja moja kwa moja hadi jikoni nilipo. Alinikumbatia na kunibusu.
Nakupenda sana mke wangu,
aliongea mume wangu akiwa amenikumbatia. Mimi nilikuwa naogopa sana kwa muda ule. Nilihisi huenda mume wangu amejua kwa kaka yangu alitaka kunibaka.
Mke wangu, sijisikii vizuri, ngoja nikapumzike ndani. Chakula kikiiva utanijulisha. Alafu nahisi huenda kuna tatizo kule kwetu. Naweza nikaenda nyumbani, nitakata miezi miwili,
aliongea mume wangu na kupita kuingia chumbani. Mume wangu aliingia chumbani na kuniacha pale jikoni nikiwa naendelea kupika. Nilianza kupata wasiwasi, ila niliamua kujikaza tu. Mimi nilimaliza kupika na kutenga chakula. Niliingia chumbani na kumfuata mume wangu ili nimwamshe kula. Nilimkuta mume wangu amejifunika gubigubi mwili mzima. Nilisogea na kumshika mume wangu ili nimwamshe. Mume wangu, chakula kimeiva, niliongea nikiwa namtazama kwa hofu sana.
Asante mpenzi wangu,
alijibu mume wangu na kuinuka kisha kunishika mkono na kuongozana naye hadi sebleni. Mume wangu alikuwa na hasira sana kwa siku hiyo ya leo. Muda wote tukiwa sebleni alikuwa kimya tu hadi tulipomaliza kula. Mimi pia na kaka tulikuwa kimya huku tukiwa tunakula chakula. Tulimaliza kula na kuanza kupiga stori mbili tatu.
Shemeji, mimi nimepata dharura, nitahitajika kwenda kwetu Kilimanjaro. Kuna tatizo la kifamilia kule nyumbani,
aliongea mume wangu kwa sauti ya upole sana akimwambia kaka. Mume wangu alionekana kama hana furaha kabisa. Sikujua hasa ni kitu gani kilichomuudhi. Sasa kuhusu biashara na nyumba ya kuishi kaka inakuwaje? Ilibidi nimuulize mume wangu.
Kuhusu kaka yako asijali, nitamwachia kiwango kikubwa tu cha pesa, naamini kitamtosha. Na wewe pia mke wangu, nitakuachia fedha za kutosha tu kwa matumizi muda wote ambao sitakuwepo hapa.
Baada ya kuyaongea hayo, mume wangu aliingia chumbani. Mimi pia nilimfuata na kuingia naye chumbani. Mbona kama upo sawa mume wangu?
Mke wangu, nitakuachia milioni 100, kakako nitamwachia milioni 100 pia. Naamini kiwango hicho kitawatosha sana.
Sawa babe, nadhani inatosha sana kwa sasa, nilimjibu mume wangu, na mume wangu alijinyoosha na kunyosha mkono wake, tena mkono wake mmoja, kisha yalitokea mabegi mawili. Alinikabidhi mimi kibegi kimoja na kingine aliniambia nikampatie kaka.
Mimi naomba nitoke niwaache,
aliongea mume wangu baada ya kunikabidhi fedha zile. Mume wangu alitoka na kupanda gari kisha kuondoka, ila kiukweli alionekana ni mtu ambaye hakuwa sawa kabisa, tofauti na siku zote. Nilitoka chumbani na kwenda sebleni alipokuwa kaka. Nilimrushia kakangu kile kibegi cha fedha ambazo alikuwa amepewa yeye. Kaka alidaka na kufungua kile kibegi.
E.
Aliguna kaka baada ya kuona vibunda vya pesa na vilikuwa mle ndani ya begi.
Mdogo wangu, kwani ulikutana wapi na huyu mwanaume jamani? Mbona unaonekana ni tajiri sana? Anafanya kazi gani hapa Tanzania? Ni ushemeji au ni fisadi? Tusije tukafungwa sisi,
aliongea kakangu kwa akiwa anacheka. Mimi pia nilikuwa nikijichekesha tu mwenyewe. Nikaenda kukaa karibu kabisa na alipokuwa amekaa kaka. Hapana, ni mhandisi wa miradi mikubwa ya serikali, ndio maana unaona anazo fedha nyingi kiasi hiki. Kaka alinisogelea karibu na kujilaza juu ya mapaja yangu. Nilijikuta naanza kulegea na kumwekea kaka mkono kichwani. Nilianza kuchezea nywele kichwani mwa kaka, yaani utadhani kuna kitu natafuta mle kichwani. Lakini kaka, nakuomba tusifanye tena mapenzi. Mimi mwenzako nimeolewa. Niliongea huku naendelea kupapasa kichwa cha kaka. Kaka alicheka tu taratibu. Niliona naanza kupenyeza mkono wake kushika kwenye mapaja yangu, mapaja nilikuwa nimeyastiri kwa kanga tu.
Kiukweli mimi pia nilikuwa nimeumisi sana utamu wa kaka yangu. Nilikuwa nakumbuka sana utamu nilikuwa nikipewa na kaka. Kaka ndo alinitoa bikra na haiwezi kuwa rahisi kwangu kumsahau. Kaka aliendelea kuyachezea mapaja yangu na mimi nilizidi kumpapasa. Baadaye nilijikuta hadi naanza kumpapasa kifua. Muda pia ulikuwa umeenda sana, ilikuwa ni saa 2 na madakika usiku. Kitumbua changu kilianza kuloa. Nilishaanza kuwashwa kabisa mimi. Jamani kaka, nilianza kuguna wakati kaka anasogeza mkono wake kuanza kushika kitumbua changu. Nilijikuta naanza kutanua miguu yangu taratibu huku nikiwa namtazama kaka kwa ustaarabu tu. Kaka aliinuka na kuvua nguo zake zote. Baada ya hapo kaka alinisogelea na kusogelea mashine yake mdomoni mwangu.
Winnie, naomba uinyonye japo kidogo tu jamani.
Mimi nilishika mashine ya kaka na kuanza kuinyonya taratibu. Upesi nilianza kuingia kwenye dimbwi la mahaba. Nilimshika kakangu mkono na kuelekea chumbani kwangu. Nilimvuta kaka na kujishusha pale kitandani. Nilitupa pembeni kanga nilokuwa nimeivaa kisha kubaki mtupu kama nilivyokuwa nimezaliwa. Mida hiyo mashine ya kaka ilikuwa imesimama sana. Nilijilaza kitandani na kutanua miguu kisha kuziba uso wangu. Nilimwachia kaka afanye chochote anachojisikia kufanya. Kaka aliingia katikati ya miguu yangu na kuitanua vizuri, kisha alianza kunizungushia mashine yake juu ya kitumbua changu kilichokuwa kimeloa tepetepe. Jamani kaka, ah. Niliendelea kuguna taratibu sana. Kaka alishika vizuri mashine yake kisha aliilengesha na kuanza kuingiza ndani ya kitumbua changu. Kaka alikandamiza ile mashine yake ndani, alianza kuisugua kwa nguvu sana. Nilikuwa nasikia raha isiyo ya mfano. Nilianza kuikatikia sana mashine ya kaka yangu. Kaka alinisugua kwa muda kidogo, lakini baada ya dakika kama 5 hivi nilimuona kaka ni kama anaanza kuishiwa nguvu. Ghafla nilishangaa kaka ameishiwa nguvu na kudondoka kifuani mwangu. Nilijaribu kumsukuma kaka, lakini mimi pia nilikuwa nimeanza kuishiwa nguvu. Nilijikuta hata kuinua mkono wangu ni kazi. Nilizidi kuishiwa nguvu na baadaye sikuelewa tena ni nini kiliendelea. Nilikuja kushtuka asubuhi nikiwa maeneo ya ufukwe wa bahari. Niliinuka pale nilipokuwa nimelala huku nikiwa na staajabu sana yale mazingira. Nilishtuka sana baada ya kuona nikiinuka nikiwa mwepesi kupita kiasi. Niliinuka na kusimama kabisa. Nilitazama chini na kuona mwili wangu bado umelala ufukweni, tena ukiwa uko mtupu kabisa. Jamani, huyu alilala hapa chini, mbona ndo mimi? Sasa mimi nimeinuka ni nani? Niliongea mwenyewe huku najaribu kutikisa ule mwili uliokuwa chini. Kila nilipojaribu kuushika ule mwili nilikuwa nashindwa kabisa. Nilijikuta machozi yanaanza kunitoka taratibu. Jamani, nini kimetokea mimi? Niliongea kwa sauti na kugeuka kuangalia upande wa pili kama ningefanikiwa kuona mtu yeyote ili anisaidie. Nikiwa bado natembea niliwaona wanaume wawili wakiwa wanapita na mifuko mikubwa mgongoni. Nadhani walikuwa wanaokota chupa za maplastiki mle ufukweni mwa bahari. Nyie kaka, njooni mnisaidie. Niliongea kwa sauti sana, lakini wale wakaka waliendelea tu na habari zao. Nilipiga hatua na kwenda kuwashika, lakini nilikuwa nikishindwa. Nilijaribu kuwaongelesha kwa sauti ya juu sana, lakini bado hakuna aliyekuwa akinisikia. Jamani, nimekumbwa na nini mimi jamani? Niliendelea kuongea mwenyewe huku nawafuata wale wakaka kwa nyuma. Wale wakaka waliendelea kutembea huku wakiwa wanapita uelekeo ambao mwili wangu ulikuwepo.
Shedi, ule pale mbona kama ni mwili wa mtu?
Aliongea kijana mmoja na kutupa chini mfuko wake, mfuko wa vyupa vya plastiki. Kisha alikimbia hadi ulipo mwili wangu. Mwenzake pia alitupa mfuko wake na kuwahi ulipo mwili wangu.
Mbona mwili ni kama umekufa maji?
Aliongea mkaka mmoja huku akimtazama mwenzake.
Ndiyo, ameshakufa huyu. Tukatoe taarifa kwa wamiliki wa hii bichi ili waweze kuita polisi,
alidakia mwenzake na kuongea. Jamani nyie, acheni ujinga. Mimi nimekufa vipi wakati niko hai? Mimi ni mzima jamani, kwani hamnioni nimesimama hapa pembeni yenu? Niliongea kwa sauti lakini hakuna aliyekuwa ananisikia. Wale wakaka waliinuka na kwenda hadi kwa viongozi wa ile bichi. Mimi nilibaki nikiwa bado nautazama mwili wangu ulivyokuwa umejilaza, tena ukiwa mtupu kama nilivyozaliwa. Nikiwa bado nautazama mwili wangu, mara ghafla nilisikia nimeshikwa bega. Upesi niligeuka na kumuona mume wangu amesimama akiwa anatokwa na machozi.
Mume wangu alinitazama huku akiwa anazidi kulia sana.
Winnie, kwa nini mnakuwa na tamaa sana nyinyi wanadamu? Mnataka mpewe kitu gani ili angalau muweze kuwa waaminifu? Kuna kitu gani umekikosa kwangu hadi unanisaliti? Nakupenda sana Winnie,
aliongea mume wangu huku akiwa analia. Nilimsogelea na kumkumbatia mume wangu huku nikiwa nalia pia. Nilipiga magoti na kuanza kumwomba msamaha mume wangu. Mume wangu, sisi sio wakamilifu, sisi ni wakosefu. Nimekosea, naomba msamaha. Nilizidi kuongea huku nikiwa nalia. Nikiwa bado nalia, nilishangaa kuona gari la polisi lilifika sehemu tulipokuwa pale. Walifanya vipimo na baadaye walisema kuwa ni kweli huu mwili umekufa maji. Waliuweka mwili wangu kwenye mfuko mweusi, kisha waliubeba na kuupakia kwenye gari ili kuupeleka mochwali. Mimi na mume wangu tulibaki tukiutazama tu mwili wangu unavyoondoka. Mume wangu, ina maana umenichoka kiasi hiki? Ina maana unautazama tu mwili wangu unaondolewa hapa bila hata kufanya jambo lolote? Kwani unakuwa huna huruma wewe mwanaume jamani? Nilizidi kuongea huku nikiwa nalia. Mume wangu alikuwa akinitazama tu bila kuongea chochote. Nikiwa bado nalia, mara nilishangaa kuona mume wangu kanishika mkono na kuanza kukimbia na mimi kuingia ndani ya bahari. Tulizidi kuzama maji kimo hadi kimo na baadaye tulipotea kabisa ndani ya kina cha bahari. Tunaenda wapi mume wangu? Mume wangu alikuwa kimya tu, alizidi kukimbia mbio kuelekea mahali ambapo mimi nilikuwa sipafahamu. Tulitembea umbali mrefu sana, baadaye tulifika kwenye ardhi ya nchi kabisa mwa bahari lile. Mume wangu nakuuliza tunakwenda wapi? Bado mume wangu alikuwa kimya tu huku akizidi kutembea kwa mwendo wa haraka sana. Nikiwa bado nastaajabu kuona ardhi kavu kabisa chini ya bahari na haikuwa na ubichi hata tone. Nilitazama juu na kuona anga ambalo lilikuwa na rangi ya bluu na lilikuwa ni anga lililotandwa na maji. Jamani mume wangu, niambie basi jamani, huku ni wapi? Nilizidi kuuliza huku nikiwa naogopa sana. Bado mume wangu alikuwa kimya tu huku akiendelea kutembea akiwa amenishika mkono. Ghafla tukiwa tunatembea niliona mwili wangu umevikwa baibui jeusi na mtandio kichwani. Nilishtuka kidogo kwa sababu mwanzo nilikuwa mtupu. Tulizidi kutembea hadi kufika kwenye mji fulani hivi mkubwa sana. Ulikuwa na majengo makubwa na idadi kubwa ya watu. Ule mji ulikuwa na magari na kulikuwa kumepigwa na lami kote. Tuliingia katikati ya jiji lile na baadaye tulikata kona hadi mbele ya jengo moja hivi kubwa sana. Mume wangu, huku ni wapi? Mbona kuna watu wengi sana?
Huku ni ujinini, ndo nilipozaliwa na hapa kwenye hili jengo ndo nyumbani kwetu,
aliongea mume wangu na kugonga geti la jengo lile kubwa. Mume wangu aligonga geti mara mbili kisha alitulia. Baada ya sekunde kadhaa nilisikia wadada wawili wakija getini huku wakiwa wanapiga stori na kucheka. Walifika na kufungua geti. Upesi walikumbatiana na kushikana mkono kuingia hadi ndani. Karibu wifi, huku ndo nyumbani kwetu. Natamani kweli na mimi nije kuolewa huko duniani kwenu. Nasikia ni kuzuri sana, alizidi kuongea yule dada. Kiukweli walikuwa ni mabinti warembo sana ukiwatazama. Kaka yao wale mabinti ambao ndio mume wangu, yeye alikuwa pembeni tu akitazama kwa akiwa na tabasamu.
Winnie, tunapaswa kufunga ndoa mapema hii, kwa maana kesho inatakiwa turudi duniani. Tukichelewa tu kule watauzika mwili wako,
aliongea mume wangu. Hapo na mimi nilikumbuka kwa kweli askari walichukua mwili wangu kutoka kule baharini na kuondoka nao. Kaka, na sisi tunaomba tukaishi duniani na nyinyi, msituache huku ujinini, na sisi tunapenda siku moja tuolewe na wanadamu, aliongea dada mmoja huku akimtazama kaka yake.
Msijali wadogo zangu, leo baada ya ndoa tutaondoka na nyinyi, tutaishi wote ulimwenguni,
aliongea mume wangu. Wale wadada wawili walikumbatiana kwa furaha sana na kwenda kumkumbatia kaka yao pia. Tulisogea hadi kufika kwenye mlango wa kuingilia sebleni kwenye nyumba kubwa kabisa. Kabla hatujaushika ule mlango, mara tulishangaa ukijifungua wenyewe. Tulipokelewa na vigelegele vingi na watu walikuwa mle ndani. Ghafla niligeuka na kumtazama mume wangu. Alikuwa amebadilika na alikuwa amevalia kanzu nzuri ya rangi ya zambarau. Kichwani alikuwa amefunga kiremba cheupe. Nilijitazama pia, nilikuwa tayari nimevikwa shela, tena shela ndefu jeupe na kiatu cha mchuchumio.
Kwa sababu jengo lile lilikuwa ni ndani, lilikuwa ni vioo tupu. Basi nilijitazama na kujiona nilivyokuwa mrembo.
Nakupenda mke wangu,
aliongea mume wangu na kunishika mkono kuelekea mbele kwenye ule ukumbi mkubwa. Watu walipaza sauti na kupiga vigelegele sana. Niligeuka nyuma na kuona mawifi zangu, nao walikuwa tayari wamebadilika, nao walikuwa wamependeza sana. Tulifika hadi mbele ya ukumbi ule na kupanda juu ya jukwaa na kuketi kwenye viti vilivyokuwa vimeandaliwa. Baada ya kuketi tu, walikuja wazee wawili wakiwa wamevalia kanzu pia. Mikononi mwao walikuwa wamebeba vibakuli vilivyokuwa vikifuka moshi mzito wa ubani uliokuwa unanukia harufu nzuri sana. Walimshika mume wangu na kumwekea ule moshi puani. Baada ya muda walimtolea na kuniletea mimi. Nilinusa ule moshi pia. Nilisisimka mwili mzima na hadi nikahisi kama nataka kudondoka. Baada ya hapo wale wazee walitusogelea na kutushikisha mikono mimi na mume wangu.
Binti, sasa rasmi wewe ni mke wa kijana wetu na ukamzalia kizazi kizuri chenye heshima na hekima,
aliongea mzee mmoja. Mimi na mume wangu tuliitikia kwa tabasamu kisha tulikumbatiana. Mawifi zangu walianza kunivua lile shela huku akinitazama kwa jicho la furaha. Walinivua hadi nikabaki na nguo za ndani tu. Baada ya hapo walianza kunivua tena na nguo za ndani hadi nikabaki mtupu kabisa. Jamani, kuna nini tena mawifi zangu? Ilibidi niulize baada ya kuona kama siwaelewi. Wifi, baada ya ndoa ni lazima uende ukumbini na ukafanye mapenzi na mume wako hadharani kabisa mbele ya watu ili waone uzuri wa maumbile yako. Hii huwa ni lazima kufanyika hasa jini mwenzetu anapomoa au kuolewa na mwanadamu, aliongea wifi yangu mmoja. Nilibaki nimeduaa tu nikiwa nimeacha wazi mdomo wangu tena kwa mshangao. Hata usihofu wifi yangu, ni kitendo cha haraka tu, yani tukishamaliza tunaondoka zetu duniani, alidakia wifi mwingine na kunishika mkono ili turudi ukumbini. Mambo yanazidi kuwa mengi. Winnie rasmi amekuwa mke wa jini. Mimi najua unahitaji kufahamu nini zaidi kinaendelea. Vipi kakake kule yeye amekuwa katika hali gani, na vipi mwili wa Winnie? Kumbuka tayari umechukuliwa na mapolisi kwa ajili ya kupelekwa mochwari. Kwa kupata majibu ya maswali yako, tukutane kwenye sehemu inayofuata ya simulizi yetu. Kumbuka tu naitwa Karen Steve, na jambo la msingi, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili usipitwe. Karibu kwenye sehemu ya 4 ya simulizi yetu ya Utajiri wa Kaka. Upo kwenye sehemu zangu za siri. Kumbuka tu mambo matamu mengi yanakuja ili usipitwe. Bas, kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, ni vizuri ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia bora wa YouTube channel yetu. Tuendelee pale tulipoishia katika sehemu ya 3. Tulitoka nje, mimi nikiwa niko mtupu kabisa. Nilitazama halaiki ile ya watu na kujikuta naanza kuona aibu mimi mwenyewe. Jamani, niliguna huko nikiendelea kupiga hatua kusogea mbele ya jukwaa. Nilifika na kusimamishwa mbele kabisa, nikabaki nimesimama na angalia tu chini kwa hofu na aibu iliyokuwa imenijaa kwa sababu nilikuwa niko kama nilivyozaliwa. Baada ya muda alitoka mume wangu kutoka kwenye chumba kingine akiwa ameongozana na wanaume wawili walikuwa wakimsindikiza. Mume wangu pia alikuwa mtupu kabisa kama mimi. Mida hiyo nilikuwa nimeweka mikono yangu kuziba sehemu zangu za siri. Nilikuwa nikiogopa na kuona aibu kupitiliza. Mume wangu alinisogelea na kunishika mkono kisha kunivuta kupanda naye kwenye jukwaa la ukumbi ule. Mimi naona aibu jamani. Niliwaza huku natetemeka sana kwa hofu na uoga. Majini wengine waliokuwa mbali kidogo walisogea mbele na kulizunguka jukwaa ili waweze kuona utamu unaotolewa kwa siku hiyo tena na mwanadamu. Mume wangu alinivuta karibu na kunikumbatia.
Mke wangu, itabidi unipe utamu ili halaiki ya watu walioko hapa waniheshimu kwa kitendo changu cha kuja huko kuoa duniani kwenu,
aliongea mume wangu kwa akiwa amenikumbatia. Jamani, mimi siwezi. Naanza vipi jamani? Niliongea kwa hofu sana.
Usijali mke wangu, wewe anza kwa mahaba yote. Nina hamu sana uninyonye mume wangu kama ulivyokuwa unafanya kipindi kile. Kiukweli ulinichanganya sana mpenzi wangu, na kuomba unipe mahaba hadi halaiki ya watu ishangae,
alizidi kuongea mume wangu. Sikuwa na namna nyingine. Tukiwa pale juu ya jukwaa nilianza kumshika mume wangu huku nikianza kumnyonya ulimi. Watu wote walikuwa kimya wanatazama mahaba kutoka kwa mwanadamu. Nilianza kumpapasa mume wangu pale pale tukiwa tumesimama. Niliusogeza ulimi wangu hadi mdomoni kwenye Mdomo wa mume wangu na kuanza kunyonya ulimi. Baada ya muda nilishusha ulimi zaidi hadi kifuani, nikaanza kumnyonya vichuchu vyake vidogo pale kifuani. Wale majini wote walikuwa maeneo yale walipaza sauti za furaha kuona utamu kama ule unaendelea pale. Zile kelele zilizidi kunifanya niwe na mbwembwe zaidi, nijikuta nakolea kabisa, naendelea kunyonya kifua cha mume wangu. Baadaye nilishusha ulimi hadi kuanza kunyonya kitovu cha mpenzi wangu. Muda huu mashine ya mume wangu ilikuwa imesimama mithili ya mnara. Alianza kuguna mume wangu kwa utamu niliokuwa naendelea kumpatia. Mimi nilikuwa kimya tu huku naendelea kusambaza utamu wa mahaba kwa mume wangu. Majini wengine walikuwa pale walizidi kushangilia kwa kuona mambo mapya yanayopatikana kwenye ulimwengu wa wanadamu. Nilishusha ulimi wangu hadi kwenye mashine ya mume wangu iliyokuwa imesimama. Nilikaa pale na kuikamata vizuri. Nilichuchumaa chini kisha kuanza kuinyonya kama pipi. Majini wote wa kike na wa kiume walilipuka kwa kupiga vigeregere tena baada ya kuona kitendo kile. Mume wangu baada ya kuzidiwa sana na utamu alijikuta anajilaza na kujinyoosha chini kisha kuniomba nipande juu. Mimi pia sikupenda kuwa na iana, nilipanda juu yake na kuikamata mashine ya mume wangu kisha kuilengesha kwenye kitumbua changu kilichokuwa kimeloa sana kwa wakati ule. Mashine ilianza kuteleza na kuzama yote. Ah, jamani! Nilitoa miguno kwa hisia kali sana baada ya kusikia kitu kizito kimezama ndani ya maumbile yangu. Nilianza kuzungusha mauno pale juu ya mume wangu kama feni mbovu. Majini wote walikuwa kimya wakinitazama. Kila mmoja wao alikuwa ameshika kichwa chake huku akizidi kushangaa kwa ukaribu zaidi. Nadhani majini wa kiume kwa muda ule huenda wao walihamasishwa kabisa na mambo yao yalikuwa kwa vibaya kwenye mashine zao, na wa kike huenda walishaloana kabisa kwenye vitumbua vyao. Nilizidi kutoa mapenzi matamu kwa mume wangu huku nikiwa nampapasa kifuani mwake. Nilipinda sana miguno hadi mume wangu akaanza kupanda juu ya kilele cha mlima. Alizidi kupiga kelele mume wangu huku akiwa anajinyosha mithili ya mtu anayetaka kukata roho. Kiukweli nilifanya lile kundi la watu liwe kimya lote ili kushuhudia mtu akipanda kwenye kilele cha mlima. Mume wangu alizidi kupiga kelele na baadaye alirusha maziwa mazito ndani ya kitumbua changu. Nilisikia yale maziwa yakitembea hadi tumboni. Ah, jamani. Ah. Niliguna na kujishika tumbo baada ya kuhisi ule uzito wa maziwa kama ametembea hadi tumboni mwangu. Upesi nilishuka juu ya mume wangu na kujilaza pembeni huku nikiwa nimejishika tumbo. Haraka haraka mawifi zangu wawili walipanda jukwani na kumfunika kaka yao, kisha kuja kuniinua mimi. Walinishika na kuanza kunipeleka chumbani nilipokuwa nimevulia nguo. Hongera wifi, naona umeshika tumbo. Basi hapo tayari umedaka mimba na utazaa mtoto wa kiume. Aliongea wifi yangu mmoja huku akizidi kunisaidia kutembea kuelekea chumbani. Upesi mwenzake alidakia na kusema, wifi, utazaa mtoto dume mzito sana. Kila mwanamke atamtamani mwanao, lakini mwanao atakuwa ni kiumbe wa ajabu, yani nusu mtu nusu jini. Nusu mtu nusu jini? Kivipi? Niliongea kwa mshtuko sana kisha kuliachia tumbo langu na nililokuwa nimelishika. Muda wote ulikuwa tumeshafika chumbani. Namaanisha kwamba mwanao atakuwa ni binadamu mwenye uwezo wa kijini, atakuwa na nguvu za ajabu sana ambazo ataushangaza hadi wa ulimwengu wenu. Atakuwa na umaarufu, ataweza kuja kuwa hata kiongozi mkubwa sana wa hiyo nchi ambayo mnaishi. Alizidi kuongea wifi. Nilijikuta naanza kutabasamu na kuwatazama mawifi zangu. Tunaomba ukimzaa mwanao umuite kwa jina la Yusufu. Hilo jina ni la marehemu babu yetu. Alikuwaga ni mfalme wa huu mji na alikuwa na nguvu za ajabu sana kuliko majini wengine wote. Naamini nguvu hizo atakuwa nazo mwanao pia endapo tu utakubali kumpatia jina hilo. Naamini mwanao pia atakuja kuwa mfalme wa wanadamu wenye ulimwengu wenu huko. Jamani, sasa mbona mnanitisha? Mnanifanya hadi nijihisi mimi ni binadamu niliyobarikiwa sana. Niliongea huku nikiwa na tabasamu sana. Mida hiyo nilikuwa namalizia kuvaa nguo zangu tuweze kurudi ukumbini. Alafu hivi mwanao utakayemzaa ataishi miaka mingi sana. Si majini watu naishi miaka 1000 ambayo ni karne 10, lakini mwanao kwa sababu ni mwanadamu ataishi karne 5 ambazo ni miaka 500. Alidakia wifi yangu mwingine na kuongea kisha kunishika mkono ili turudi ukumbini. Nilikuwa nimeshamaliza kuvaa. Miaka 500 ina maana atazeeka mwanangu? Niliongea kwa mshangao. Hapana, atazeeka kama watu wengine. Wifi, una maswali? Hebu turudi ukumbini, mengine tutaongea tukiwa duniani.
Alinikatisha yale maongezi wifi, kisha tulitoka kurudi ukumbini. Nilimkuta mume wangu tayari amevaa nguo zake. Nilipanda jukwaani na kwenda kukaa na mume wangu huku nikiwa mwenye sura ya tabasamu sana. Baada ya watu kutulia pale ukumbini, mume wangu aliinuka na kutoa shukrani, kisha kuaga na kusema tunarudi duniani. Majini wote walishangilia mule ndani. Mawifi zangu alikuja kunishika mkono kisha kuanza kuongozana nao kutoka nje ya ukumbi. Tulitoka hadi nje ya ukumbi kisha mume wangu akatushika mkono wote watatu, yani mimi na wale mawifi zangu wawili. Ghafla tulipotea pale tulipo na kwenda kutokea duniani. Tulifika hadi kwenye jumba letu kubwa la Masaki, mimi, mume wangu na mawifi zangu. Baada ya kufika tu mume wangu alinigeukia na kunitazama.
Mke wangu, huu ni usiku sasa na mwili wako unaenda kuzikwa na wale askari waliookota kule baharini.
Nilishtuka sana baada ya kusikia vile. Nilijitazama na kujishika, lakini sikuweza kujishika vizuri.
Hapo wewe ni nafsi na sio mwili. Hapo upo kama mfu. Hakuna binadamu anaweza kukuona hata ukitoka nje sasa hivi. Kwa hiyo cha kufanya unatakiwa uvae mwili wako ili uweze kufufuka na kuwa binadamu hai tena.
Aliongea mume wangu na kunishika mkono kisha kupotea naye pale na kwenda kutokea kwenye gari la wale askari ambao walikuwa wanaenda kuzika mwili wangu. Ina maana hapa hatuonekani? Nilimuuliza mume wangu.
Ndio, hatuonekani wala hatusikiki tukiongea. Kwa hiyo wewe funua hicho kitambaa ulichofunika mwili wako kisha ujilaze juu yake na utafufuka ukiwa binadamu hai,
aliongea mume wangu. Jamani, sasa askari si watakimbia sasa wakiniona nimefufuka? Niliongea tu kisha nikacheka. Nilijikuta naanza kucheka hadi nikawa kama naishiwa nguvu. Jamani, mimi sipati picha jinsi gani hawa watu watakavyokimbia. Niliongea huku namtazama mume wangu. Mume wangu alinigeukia na kunitazama huku akiwa anacheka. Wale askari walikuwa wamevalia makoti meupe na gloves mkononi. Utadhani wanaenda kuzika mwili wa mtu mwenye Ebola au corona.
Wewe jichekeshe tu, ndo anaenda kuzika mwili wako,
aliongea mume wangu. Nilitazama wale askari walivyokuwa wamebeba suluhu na chepe mkononi mwao. Ina maana mili ambayo haijulikani ndio huwa inazikwa kikatili hivi? Niliongea huku namtazama mume wangu. Magari yale yalizidi kutembea hadi yakafika kwenye makaburi ya Magomeni, jirani kabisa na kanisa kubwa la Katoliki la Magomeni. Baada ya kufika tu, sisi tulitangulia kushuka na kukaa pembeni. Wale askari walishuka pia na kuanza kuchimba kaburi kwa ajili ya kufunika mwili wangu. Mume wangu, ngoja wachimbe chimbe kidogo, kwa sababu nikiingia kwenye huu mwili utaona mbio atakazotoka hapo. Nilizidi kuongea huku anaendelea kucheka.
Embu acha utoto mke wangu, tunachelewa kwenda kulala. Kuna mambo mengi nahitaji tukajadili tukiwa na wifi zako. Kuanzia kesho nikutafutie kazi nzuri. Sipendi mawifi zako wakae hapa mjini bila kuwa na shughuli yoyote,
aliongea mume wangu kwa akiwa ananitazama. Sikuwa na namna, nilipanda juu ya gari na kuufunua lile shuka kisha kuuvaa mwili wangu. Kweli nilishangaa nimekuwa mtu wa kawaida. Niliinuka lakini nilikuwa bado niko mtupu. Nilichukua shuka waliokuwa wamenifunika na kujifunika mimi pia. Nilishangaa nimelishika lile shuka na likashikika kweli. Nilijisugua na kuona kweli nimeushika mwili wangu. Hapo niliamini kuwa kweli nilikuwa nimekuwa mwanadamu. Niliinama chini kidogo na kuanza kukumbuka matukio ya kule kwenye ulimwengu wa majini. Nilijikuta na tabasamu tu. Nilikuwa na mawazo mengi. Nilianza kushuka na kutoka kwenye lile gari. Niliteremka na kuanza kutembea kuelekea alipokuwa mume wangu. Wale askari baada ya kusikia kishindo cha mtu akitembea, ilibidi wageuke kutazama. Walishangaa kuona ni maiti waliokuwa wanaibeba imefufuka na inasogea karibu yao.
Afande, huyu ni ule marehemu, mbona ameinuka?
Aliongea mmoja wa wale askari.
We!
Baada ya askari wengine kusikia tu vile, walitoka mbio na kupotea mitaani. Kila mtu aliacha pale kila kitu alichokuwa amekibeba na gari lao la polisi waliliacha pale pale. Nilicheka na kwenda kumkumbatia mume wangu. Baada ya kumkumbatia mume wangu, nilishangaa tumepotea na kutokea nyumbani kwetu Masaki. Tulifika na kukuta tayari mawifi zangu wameandaa chakula. Mimi nilipita na kuingia chumbani kisha kuoga na kubadili nguo. Nilirudi sebuleni na kuketi na mawifi zangu pamoja na mume wangu kwa ajili ya chakula. Kakangu yuko wapi? Baada ya kuanza kula nilijikuta nakumbuka kuwa kabla ya kwenda kwenye ulimwengu wa majini jana yake nilikuwa na kaka yangu na tulifanya mapenzi. Nilijikuta naanza kutetemeka na kumtazama mume wangu. Nilijikuta hadi pozi linaniishia kabisa. Vipi wifi, mbona kama una amani? Aliongea dada mmoja wa mdogo wangu.
Nilishindwa hata kumjibu yule wifi, nilijikuta nainama tu na kukimbia chumbani huku nalia. Upesi mume wangu alikuja na kunifuata chumbani.
Mama Yusufu, una shida gani?
Nilishtuka kidogo niliposikia nikiitwa Mama Yusufu. Nilikumbuka pia mawifi zangu waliniambia kwa tayari nina mimba na nitazaa mtoto, inabidi nimuite Yusufu. Sina shida mume wangu, lakini naomba tu kujua kakaangu yuko wapi. Sisi kwetu tumezaliwa wawili tu na kakaangu aliingia kwenye mambo yote haya ili kutafuta mali kwa ajili ya mimi mdogo wake ili niweze kuishi vizuri. Jamani mume wangu, nakuomba unisaidie kumrudisha kakaangu. Niliongea huku nikiwa nalia. Mume wangu aliinuka kwa hasira na kuubamiza ule mlango wa chumbani na kurudi sebleni. Alikuwa amekasirika sana mume wangu baada ya kusikia nauliza habari za kaka yangu tena. Upesi na mimi niliinuka na kumfuata sebleni. Nilikuwa nimevurugika sana na mimi sikutaka kuwa mdhaifu hata kidogo. Nilitaka kujua kama kakaangu amekufa basi na mimi nife tu. Sikuwa na uoga hata kidogo na mtu yoyote. Nilifika sebleni na kumkuta mume wangu amekaa na dada zake, huku mume wangu akiwa ameinamisha kichwa chake juu ya meza. Naomba nielekeze alipo kakaangu. Kama hayupo basi na mimi niondoke, na hata kama kufa nipo tayari. Siwezi mimi, nitakuwa na furaha gani kuishi hapa duniani bila ndugu? Au kwa sababu mnatuzidi nguvu ndio maana mnatutesa? Mbona unakaa na raha kwa sababu unaona wadogo zako hapa? Wangekuwa hujui ni wapi walipo ingekuwaje? Nahitaji kumwona kakaangu mimi. Niliongea kwa hasira huku nikiwa nalia. Mume wangu aligeuka na kunipiga kofi zito sana shavuni. Nilidondoka chini kama gunia. Nilishaanza kuona giza nene linapita usoni mwangu. Sikuelewa tena nini kinaendelea. Nilikuja kushtuka asubuhi nikiwa kitandani mwenyewe. Hapa ni wapi? Niliwaza nikiwa ndani ya chumba kikubwa cha kifahari. Hello, hivi mimi ni nani? Na hapa nipo nafanya nini? Nilizidi kuwaza huku nainuka kwenda kwenye kioo kujitazama. Nilijitazama huku nikiwa hata sijitambui sura ni ya nani ile. Nilisogea hadi mlangoni nikiwa sina kumbukumbu yoyote. Nilivuta mlango na kusogea hadi sebuleni. Nilitazamana na kumuona kijana mmoja hivi wa kiume akiwa na wasichana wawili wamekaa mezani. Ninyi ni kina nani? Na hapa nipo kufanya nini? Kwani mimi natokea wapi? Niliongea huku nikiwa na watazama wale watu waliokuwa sebuleni.
He, we wifi, embu kuwa na busara. Huoni kama tupo na mume wako hapa? Tumembembeleza usiku mzima wa leo. Ulimuudhi nini kaka?
Aliongea mdada mmoja. Jamani, kwani mimi nimekuaje? Mbona siwajui nyie na wala huyo mwanaume simjui? Jamani, au mimi ndo sijitambui? Hapa ni nyumbani kwa nani? Mbona jumba kubwa hivi? Nilizidi kuongea. Yule mwanaume alikuwa anajiita ni mume wangu alinisogelea na kunishika miguu, kisha alipiga magoti.
Naomba nisamehe Winnie. Wewe utabaki kuwa mke wangu na ninakupenda sana hata kama hauna kumbukumbu yoyote. Lakini nakuomba utambue kuwa mimi ni mumeo na hapa ni nyumbani kwako na hao unawaona ni mawifi zako. Naomba tuishi kwa upendo.
Aliongea yule mwanaume. Naitwa Winnie. Mbona hilo jina sijui hata sijawahi kulisikia. Ina maana ndo jina langu? Niliwaza nikiwa kimya huko na mtazama yule mwanaume amenishika miguu. Niliinuka na kumkumbatia yule mwanaume. Nilijikuta tu namkumbatia kwa sababu ya uzuri wake. Sikuwa na namna nyingine kwa sababu sikuwa na kumbukumbu, na hata nikisema nitoke nje sielewi naenda wapi. Nilitulia na kumzuia mume wangu afu tukasogea mezani. Naombeni mnisaidie wifi zangu, kwani nyie majina yenu ni kina nani?
Mimi naitwa Esma ila mwenzangu anaitwa Nasma.
Aliongea mdada mmoja. Ah, mimi naitwa Winnie. Nilijibu kwa sababu nilisikia mume wangu ananiita kwa jina la Winnie. Tuliketi kwenye meza na kuanza mazungumzo huku nikiwa karibu kabisa na mume wangu. Mawifi zangu alipita na kuelekea jikoni kuandaa chai.
Winnie, wewe ni mke wangu na ninakupenda kuliko chochote. Nahitaji nikufanyie jambo kubwa sana hadi nchi yako ifahamu kuwa wewe ni mtu bora.
Mimi nilikuwa kimya tu namtazama. Nilikuwa sielewi hata nini kilichotokea siku ya jana na siku zingine za huko nyuma.
Winnie, naomba utambue kuwa unao ujauzito wangu na utajifungua baada ya muda sio mrefu. Najua maisha yetu hayatadumu, lakini kwa sababu unao ujauzito wangu ni lazima nikufanyie jambo.
Ujauzito? Huo ujauzito nimeupata lini na wapi? Alafu unataka kunifanyia jambo gani?
Naomba tuyaache hayo, lakini tambua kuwa mimba yangu utaibeba kwa muda wa karne moja nzima, yani miaka 100. Hata kama utakufa kabla ya hapo, lakini siku ya kujifungua ikifika, lazima utafufuka na utazaa mwanangu, kisha utakufa tena.
Aliongea yule mwanaume. Nilishtuka sana na mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda mbio sana. Nilianza kujiuliza hapa nipo na viumbe gani. Sikuelewa kabisa ni mimba gani wewe kubeba kwa karne nzima, yani miaka 100. Nikiwa bado nawaza, wale mawifi zangu walikuwa wanatoka jikoni wakiwa na vifungua kinywa. Tulikunywa chai kwa pamoja huku tunapiga hadithi mbili tatu.
Mke wangu, sasa naomba nikupatie kazi ambayo itakupa utajiri wa haraka sana. Nahitaji uwe fundi cherehani, lakini nitakufungulia ofisi kubwa na utakuwa una wafanyakazi wengi. Hata mawifi zako ni mafundi mitindo. Watakuwa wakitoa mitindo kutoka kwenye ulimwengu wetu ambao zitakuwa ni mitindo bora na mipya kabisa kwa huko duniani. Ipo siku utamshonia hadi rais wa nchi hii vazi na utakuwa mwana mitindo maarufu.
Aliongea mume wangu. Ni kweli wifi, utakuwa tajiri mkubwa sana na utakuwa maarufu sana. Tunapenda siku ukimzaa Yusufu awe na maisha mazuri sana. Aliongea wifi yangu mmoja. Lakini kaka, nakuomba sana umrejeshee wifi kumbukumbu zake. Anateseka sana kwa maisha haya. Naomba arudi kwenye hali yake ya mwanzo. Alidakia wifi yangu mwingine huku akimtazama mume wangu. Mume wangu aligeuka na kunitazama, kisha alinishika kichwa. Nilishangaa nimeweweseka sana. Nilijishangaa kichwa changu kimekuwa chepesi sana pia. Niliinua uso wangu na kumwona mume wangu na mawifi zangu. Niliwakumbuka wote na kumbukumbu kuwa tulitoka ujinini na matukio yote ya kule ujinini niliyakumbuka, ikiwemo kufanya mapenzi hadharani. Nilikumbuka kuwa kweli niliondoka kule nikiwa na ujauzito na mtoto ataitwa Yusufu. Nilishika kichwa huku nikiwa kama nahisi kuumwa hivi. Niligeuka kwa hasira sana na kumtazama mume wangu. Lakini mume wangu, naomba uniambie alipo kakaangu, nakuomba umlete hapa jamani. Tofauti na hapo utaniua mimi, siwezi kabisa. Kama unanipenda kwa dhati, naomba unionyeshe upendo huo kwa kumleta kakaangu hapa. Niliongea kwa hisia sana na kwenda kupiga magoti mbele ya mume wangu huku nikiwa nalia.
Jamani mke wangu, nakupenda sana. Kwani unapenda ufe kabla ya muda wako? Kwa sasa hivi sitakuwa na msaada tena na wewe kiukweli. Ukija kufanya tena jambo ulilolifanya na kaka yako, basi nitakuwa bila huruma. Yaani nitakuwa vibaya sana na utakuja kufufuka baada ya miaka 100 wakati wa kumzaa mwanangu.
Aliongea mume wangu kwa akiwa analia sana. Nilikuwa kimya nikimtazama na kiukweli na mimi nilishampenda sana kaka yangu. Pamoja na kupewa mapenzi ya dhati na ule jini, lakini nilimpenda sana kaka yangu kwa sababu alikuwa ndiye mwanaume wangu wa kwanza kutoa usichana wangu. Nakuomba mrudishe kaka yangu.
Jiandae baada ya kunywa hii chai tutoke tukamtafute.
Nilikunywa chai haraka sana kisha kuelekea chumbani kwangu. Nilioga na kuvaa nguo kisha kujiandaa kwa kutoka. Nilibadili nguo na kuvaa nguo za kupendeza sana. Nilifika sebuleni na kumkuta mume wangu tayari amebadili nguo na yeye pia. Sijui hata ni saa ngapi alioga na kubadili zile nguo. Tulitoka nje nikiwa mimi na mume wangu. Tulipanda gari na kutoka kwenda kumtafuta kaka yangu. Safari tulianza kuelekea katikati ya mji. Tulifika Magomeni na baadaye tulianza kushuka kuelekea Manzese. Tulifika hadi soko la Bakhresa pale Manzese. Tulitafuta sehemu ya kuipaki gari yetu. Mume wangu, humu sokoni ndo alipo kakaangu?
Ndio, yupo hapa sokoni.
Tulishuka kwenye gari na kuelekea kwenye soko la vyakula nyuma ya Manzese. Tulifika na kuanza kuzunguka kwenye soko kila upande. Baada ya kufika kwenye bodi ya gari moja hivi, lilikuwa limeegeshwa kwa ajili ya kulipia takataka. Juu ya lile bodi kulikuwa kuna kijana mmoja alikuwa amevalia nguo chakavu sana. Alikuwa anatafuta matunda yaliyoharibika na kutupa kwenye lile bodi. Yule kaka alikuwa amechakaa kiasi kwamba huwezi kumtazama mara mbili.
Wilbert, we Wilbert, nakuita mimi.
Aliongea mume wangu akimuita yule kaka. Wilbert ilikuwa ni jina la kaka yangu, ila sikuweza kumfahamu hadi alipogeuka na kumuona usoni. Nilijikuta machozi yananitoka kama maji baada ya kumuona kaka yangu akiwa amechakaa kiasi kwamba hatamaniki. Wili kakaangu, ni mimi mdogo wako Wini. Niliongea nikiwa nalia. Kakangu alikuwa kama haamini vile. Upesi alishuka kutoka kwenye lile bodi la gari lililokuwa linatumika kama dampo. Kisha alikuja kunikumbatia akiwa analia.
Mdogo wangu, naomba unisamee. Mwenye makosa ni mimi kaka yako, nakuomba nisamee. Nimeteseka mimi hapa nilipo, naumwa sana na wala sehemu hapaeleweki na sina pesa hata ya matibabu. Nakuomba nisamee mdogo wangu. Leo hii naamini kuwa hakuna pesa rahisi. Nakuomba nisamee, naomba turudi nyumbani. Mwili wangu umeoza jamani.
Aliongea kakangu kwa akiwa analia sana. Kakangu alifunua tumbo lake na kuonya kidonda kikubwa kilichokuwa kiko tumboni mwake. Alikuwa ameoza hadi wadudu walikuwa wanatoka mwilini.
Dada, ungechelewa kuja leo, basi mimi ningekufa ndani ya siku mbili hizi.
Nilikuwa hapa jalalani natafuta angalau chakula, sina nguvu ya kufanya kazi yoyote. Nakufa mimi jamani, nisaidie.
Kwa hali ile hadi mume wangu ambaye alifanya yote yale alijikuta anaanza kulia. Naomba msamaha shemeji, aliongea mume wangu na kumshika mkono kaka kuelekea kwenye gari. Mida hiyo watu walikuwa wamekusanyika kuja kutazama pale. Sisi tulitembea na kupanda gari letu tukiwa na kaka. Tuliondoka kwa mwendo wa spidi sana. Tulifika njiani kwa mwendo wa kasi na kuendelea na safari yetu. Hatukutaka kukutana na foleni za pale katikati ya jiji. Tulifika nyumbani na kuwakuta mawifi zangu wakiwa wamekaa tu sebuleni wanaangalia TV. Baada ya kumwona kaka amefika, upesi walimpokea na kumuonyesha chumba. Mimi na mume wangu tulimfuata kaka alipo. Mume wangu alimshika tu kaka kichwani kwa sekunde kadhaa. Mwili wa kaka ulikaa sawa kabisa, akili yake ilikaa sawa kabisa. Muwe makini, aliongea mume wangu, kisha alinyosha mkono juu. Baada ya kunyosha mkono tu, ghafla lilitokea begi lenye nguo mpya. Zote zilikuwa ni saizi ya kaka yangu. Shemeji, ingia bafuni ukaoge na ubadili nguo. Sisi tupo sebleni hapo, ukimaliza uje, aliongea mume wangu na kunishika mkono turudi sebleni. Kaka aliingia kuoga na kubadili nguo zake. Baada ya dakika 30 kaka alitoka bafuni na kuja hadi tulipokuwa sisi. Alitukuta tunaangalia TV. Mida hiyo chakula kilikuwa mezani na tulikuwa tunasubiri tu mchana muda wa kula ufike. Muda wote tukiwa sebleni nilikuwa nikiwaona mawifi zangu ni kama walikuwa wanamtazama sana kakaangu. Nadhani walishaanza kumtamani kwa jinsi alivyokuwa wakimtazama. Muda ulisogea na saa ya kula ilikuwa imefika. Tulikula kwa pamoja huku tukiwa tunacheka kwa furaha sana. Tulimaliza kula na baadaye mimi na mume wangu tulienda chumbani kwetu. Nilimwacha kaka akiwa na mawifi zangu kule sebleni. Kumbe baada ya sisi kuingia chumbani sebleni, kaka na mawifi zangu walikuwa wanaendelea na mambo yao mengine. Eti wewe ni kakake na Winnie? Aliongea Isma mdogo wa mume wangu. Ndiyo, mimi ni kakake, tena kakake kabisa. Kumbe kaka baada ya kukaa pale alianza kuongea siri zote, ikiwemo kutafuta utajiri hadi kufanya mapenzi na mimi mdogo wake, hadi mambo ambayo mawifi zangu hawakupaswa kuyajua, lakini waliyajua kwa ujinga tu wa kakaangu. Kaka Willy, tunaomba ututoe auti tukakutane na wanadamu. Nasikia wanadamu wanaopendwa dhati sana, na pia mapenzi ya wanadamu ni matamu sana. Tuliona utamu ambao dada yako alikuwa anampatia kaka yetu kule ujijini, yalikuwa ni mazuri sana, aliongea Nasma huku akimtazama Wilbert kwa jicho legevu. Wadogo zake mume wangu alikuwa na hamu sana kufanya mapenzi na binadamu. Lakini mbona kaka yenu ameenda kufanya mapenzi na dada yangu? Naombeni na sisi twende chumbani nikawape utamu, nikawaonyeshe raha vizuri sana hadi muone utamu wa binadamu ulivyo, aliongea kakaangu. Wale wadogo wa mume wangu baada ya kusikia hivyo wakamshika kaka na kuingia naye chumbani. Hiyo ni kwa ajili ya mapenzi. Siku ya kwanza tu kaka aliingia chumbani na kufanya mapenzi na majini wawili wa kike ambao walikuwa ni wadogo wa mume wangu. Baada ya Willy kuona haitoshi kufanya mapenzi kutoka na mimi dada yake, ameamua pia kutoka na wadogo wa mume wangu, tena wote wawili. Willy na majini wawili wa kike waliingia chumbani na kupeana mapenzi. Swali linabaki, unadhani mume wangu atalivumilia hili? Hii ni dharau iliyopindukia. Kumbuka mume wangu aliwahi kusema majini ni watu wazuri sana, ila tu hawapendi dharau. Hilo hata mimi kiukweli sijui. Kiukweli kakangu Willy ana balaa, yani hata mimi natetemeka mume wangu akijua, sijui itakuwaje. Kweli Willy amevurugwa. Hadi mimi ambaye nakusimulia kiukweli naogopa. Kwa kupata majibu ya maswali yako, tukutane kwenye msimu wa pili wa simulizi yetu ambayo hata wewe naamini kwa namna moja au nyingine imekuvutia. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kupata story nyingi tamu kutoka hapa. Mimi naitwa Karen Steve. Tukutane wakati mwingine tena. Bye.